Yesu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu, maana uokovu ni wa hiari ya mtu. Yesu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu, maana uokovu ni wa hiari ya mtu.
Hakika,
Peleka dhambi yako mwenyewe, Yesu ataichukua haraka.
haraka haraka
Peleka dhambi yako mwenyewe, Yesu ataichukua haraka.
haraka haraka
Mtazame, mtazame, Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi.
ya ulimwengu,
Mtazame, mtazame, Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu,
ya ulimwengu, ya ulimwengu,
ya ulimwengu,
ya ulimwengu,
ya ulimwengu,
ya ulimwengu.
ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. Wewe wateseka maana dhambi yako haijachukuliwa na yeye Bwana Yesu.
Hakika,
Wewe wateseka maana dhambi yako haijachukuliwa na yeye Bwana Yesu.
hakika,
Kwa hivyo hizo kazi za dhambi utaziona dhahiri.
dhahiri dhahiri
Kwa hivyo hizo kazi za dhambi utaziona dhahiri.
dhahiri dhahiri
Mtazame, mtazame, Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi.
ya ulimwengu,
Mtazame, mtazame, Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi
ya ulimwengu,
ya ulimwengu, ya ulimwengu,
ya ulimwengu, ya ulimwengu,
ya ulimwengu,
ya ulimwengu.
ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu.
Mbona unaishi muongo?
Hiyo ni dhahiri, dhambi hiyo bado haijachukuliwa.
Dhahiri bado. Mbona unaishi mzinzi?
Hiyo ni dhahiri, dhambi hiyo bado haijachukuliwa.
Dhahiri bado. Mbona unaishi mlevi?
Hiyo ni dhahiri, dhambi hiyo bado haijachukuliwa.
Dhahiri bado. Mbona unaishi na kiburi?
Hiyo ni dhahiri, dhambi hiyo bado haijachukuliwa.
Dhahiri bado. Mbona unaishi na dharau?
Hiyo ni dhahiri, dhambi hiyo bado haijachukuliwa.
Dhahiri bado. Mbona unaishi mpingaji?
Hiyo ni dhahiri, dhambi hiyo bado haijachukuliwa.
Dhahiri bado. Mbona unaishi na kiburi?
Hiyo ni dhahiri, dhambi hiyo bado haijachukuliwa.
Dhahiri bado. Ukitaka kuishi mwongofu yako Yesu,
Lete dhambi yako kwake Bwana Yesu upate msamaha.
Amen. Hebu wapigeni makofi tena, waongezeni, waongezeni tena. Asante sana.
Thank you very much.
Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Hii ni shukurani kubwa tena.
This is very great gratitude.
Bwana Mungu wa mwanzilishi ametuleta tena siku ya Jumapili.
The Lord God of the founder has brought us again on Sunday.
Kuja kanisani siku ya Jumapili
Coming to church on Sunday is not guesswork.
si kitu cha kubahatisha, kitu cha bahati nasibu.
It's not guesswork at all.
Mungu ndiye anakuleta kanisani, maana ameweka neno, ametayarisha ujumbe
It's God who brings you to the church because he has put a word, has already prepared a message of your benefit.
wa kukufaa wewe na mimi. Sasa letu ni kusikiliza, kusikiliza.
Now what you need to do is to listen. Listen.
Hii ni siku special ya wewe usikilize neno la Mungu toka asubuhi mpaka jioni.
This is a very special day for you to listen to the word of God from morning to the evening.
Ni siku ya kusikiliza neno la Mungu.
It's a day to listen to the word of God.
Kwa hivyo neno liko tayari, liko tayari, limetayarishwa kwa ajili yetu sisi ambao tumefika.
Therefore, the word is quite ready. It is quite ready. It's already been prepared for our sake, for those of us who have arrived here.
Mpe masikio yako yule mnenaji, mpe nia zako, mpe zile akili zako,
Give him your ears to the speaker. Give him your mind. Give him even your understanding, that he may be able to speak to you,
apate kunena na wewe, ili neno lile ambalo Mungu amelituma kwa ajili yetu likatufae katika mili yetu na roho zetu pia.
so that the word that God has sent down for our sake, that may be of benefit in our bodies and our souls as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Therefore, without wasting time, let's just bow our heads. That we may give this time early, that he may be able to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umetayarisha Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana, na ukatuma neno hilo ndani ya mnenaji Bwana. Asante kwa kujalia kila uliyemleta Bwana, usikizi ule mwema. Baba, ninakushukuru kwa utulivu ambao Baba waenda kutupa asubuhi ya leo, ili tukaweze kusikia lile neno la uzima ambalo Mwokozi mwema waenda kulinena Bwana ndani ya mnenaji wetu mchana wa leo. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and speak to us.
Tuko tayari sisi, tunakusikiliza tu, maana una neno litokalo kwa Mungu.
We are quite ready to listen to you because you have a word which comes from God.
Sisi tukiwa hapa tunataka kusikiliza kila ulilopewa.
While we are here, we want to listen. Every word that we are given,
Tuko tayari.
we are quite ready.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asubuhi njema.
It is a good morning.
Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja
God of the Founder Mother has assembled us together
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Ametulinda
He has secured us
wiki yote
the whole week
na vizuizi vingi
from many hindrances,
na yasiyofaa mengi,
many things which are not good.
ametukusanya pamoja tena asubuhi ya leo.
He has gathered us together again this morning.
Ukiwa hapa kwa niaba ya mtumishi wa Mungu.
While I'm here on behalf of the servant of God,
Amen.
amen.
Yeye
He
yuko pamoja nasi kiroho.
is together with us spiritually.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo shukrani yake kubwa
So his gratitude
ni wewe kuja
is for your coming
kusikiliza.
to listen to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara ya kuonyesha una imani ndani ya Mungu wa mwanzilishi
The sign showing that you have faith in the God of the Founder Mother
na imani ndani ya mtumishi wake.
and also faith in the servant of God.
Waja maana uliona kitu
You're coming because there's something that you saw.
na ulihakikisha Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
And you confirmed that our God is a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiamini ya kwamba kule moyoni
Believing that in your heart,
unaamini ya kwamba hata kama liko lililobaki Yesu yuko atakuokoa nalo.
you believe that even if there is anything remaining, Jesus is there and he will save you.
Kwa hivyo yeye mtumishi wa Mungu amewasalimia sana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
So the servant of God has greeted you in the name of Jesus Christ.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanakwaya wameimba,
The choir members are singing.
Mungu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
God does not take your sin by force.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
Jesus Christ does not take somebody's sin by force.
Hata akuokoe kwa nguvu na wewe mwenyewe hutaki.
That he saves you by force and you are not willing.
Mimi nimewasikiza wakiimba.
I listened to them when they were singing.
Bwana Yesu au Mungu hachukui dhambi ya mtu
Jesus Christ or God does not take somebody's sin by force.
kwa nguvu, ni utake
You have to surrender it that you may be saved.
kuokolewa. Uwezo wa kuokoa huko katika Bwana Yesu.
The power to save is with Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Haokoi mtu kwa nguvu.
He does not save someone by force.
Maana kama ni kwa nguvu, na yeye aliacha enzi akaja duniani
Because if it were by force, and he left the throne and came to the world, coming to save the human beings,
kuja kuokoa mwanadamu, basi mbona nikae dhambini na yeye alikuja kuokoa?
then why should I be in sin and he came to save us?
Kama ni kwa nguvu, ungekuwa hakuna mwenye dhambi duniani tena.
If it were by force, then there wouldn't be a sin around here.
Ingekuwa dunia yote inafanya haki.
The whole world will be doing right.
Lakini yeye hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu,
But he does not take somebody's sin by force.
habadilishi mtu kwa nguvu,
He does not change someone by force.
haokoe mtu kwa nguvu.
He does not save someone by force.
Ni yule atakaye.
It's whoever wills.
Useme mimi nataka niokoke na lile, na umuombe Bwana Yesu.
You say that I'm willing, that I may be saved from that. And you pray to the Lord Jesus Christ.
Yeye uwezo wa kuokoa anao,
He has the power to save because he came here to save.
maana alikuja kuokoa tu. Alikuja kuokoa, si kuangamiza.
He came here for the purpose of saving and not making perish.
Na anasema atakaye na aje.
And he's saying, whosoever wills, let him come.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa wanakwaya wao wanahubiri hao,
The choir members are normally preaching
maana nyimbo zao zote ni Injili.
because all their songs concern the gospel.
Ni Injili za mtumishi wa Mungu,
It's the gospel of the servant of God.
ni Injili za tangu mchungaji na mjumbe.
It is the gospel since the times of the shepherd of the Lord.
Anapohubiri, katika mahubiri wanatunga wimbo.
From the preachings they are making, or they are composing a song.
Kwa hivyo ukizisikiliza unaokoka kila siku.
So while you listen to them, you may be saved every day.
Mungu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
God does not take somebody's sin by force.
Oh, kwa hivyo nini nitake?
Okay, so there must be willingness.
Nikitaka anachukua.
Once I'm willing, he'll take it.
Haya, nataka, anachukua.
Okay, I want. Then he's taking it.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama nitakaa dhambini
So if I'm going to dwell in sin and in evil things, that means I've not willed.
na katika mabaya huwa sijataka, basi seheri utake, atakuokoa.
Then you must will. Then he will save you.
Maana Bwana Yesu alikuja kuokoa.
Because he came for the purpose of saving.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme kule moyoni, na mimi misemo yangu hii
You say in your heart, and my conversation,
ambayo nalaumika haijengi watu,
which I'm always blamed because they are not pleasing people, then I do not longer want it again.
sitaki tena. Bwana Yesu niokoe.
Oh, Jesus Christ saved me.
Anakuja anakuokoa.
Then he comes there to save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umetaka.
Because you have wanted.
Basi ni vizuri sana jamani. Kama ni utake, basi si utake leo, atakuokoa.
If you have to want, then why don't you want today? And he will save you.
Amen.
Amen.
Na ni kweli, ukisoma Korintho wa pili 8:11 anasema kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
And that's very true. If you read from the book of 2 Corinthians 8:11, he says, if the wanting is there, then the doing will also come.
Nia ikiwepo itakubalika kwa yale matendo.
If the will is there, you will be accepted because of your actions.
Uwe na nia ya kukataa dhambi, uwe na nia ya kukataa shetani.
You must have the will to refuse sin. You must have the will to refuse the devil.
Amen.
Amen.
Uwezo huko utakuja kwako
Then the power is there and will come to you to save you.
wa kukuokoa.
Maana hatujiokoi wenyewe.
Because we do not save our own selves.
Mwokozi ni Bwana Yesu.
The Savior is the Lord Jesus Christ.
Damu yake inaosha dhambi yote.
Then his blood is able to cleanse all sins.
Na kwa kupigwa kwake tulipona.
And from his stripes we were all healed.
Atakaye ni nani?
Then whosoever wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye anaamini
Who believes
Bwana Yesu anaweza kunibadilisha, nami nataka niwe kiumbe kipya,
Jesus Christ is able to change me. And I also want to be a new creature, that I may please God.
nipendeze Mungu. Tusomee hapo
They read for us that verse.
8:11.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo.
Now therefore perform the doing of it, that as there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which you have.
Amen.
Amen.
Anasema mkawe tayari na kule kutenda kama vile mlivyotaka.
Then he's saying you be ready also to perform, because there was the willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama vile mlivyotaka.
As there was the willingness.
Sasa wewe unakuja kanisani wataka nini?
So you are coming to church, what do you want?
Wataka Bwana Yesu akuokoe na nini?
What do you want Jesus to save you from?
Wataka Bwana Yesu akuponye nini?
What do you want Jesus to heal you from?
Akutakase na nini?
That he may cleanse you from what?
Akupe nini?
Or what do you want him to give you?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni atakaye,
Because it's whoever wills.
atakaye, na uwezo uko katika Bwana Yesu jamani.
Whosoever wills. And the power is there with the Lord Jesus Christ.
Maana yeye alikuja kuokoa, na anasema atajitakasia watu wawe kanisa lake takatifu.
Because he came here to save. And he is saying he's going to cleanse the people so that they may be in his holy church.
Ni akina nani hao?
Then who are those people?
Ni wale watakao.
Is whoever those who are willing.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni furaha kubwa sana, maana tuna Bwana Yesu mwenye uwezo wa kukufanya uishi maisha matakatifu ya kupenda watu, ya kushinda dhambi.
Then that's great joy. If we have the Lord Jesus Christ, who has the power to make us, that you may live a holy life, which love people, of overcoming sin.
Amen. Na kuwa mtu wa amani.
Hallelujah. And be a person of peace.
Huwezi kujigeuza mwenyewe, uwezo huo uko ndani ya Bwana Yesu.
You cannot change yourself. The power is in the Lord Jesus Christ.
Lile giza la shetani,
The darkness from the devil, bitterness and murmuring.
uchungu, manunguniko, awezaye kuondoa hilo giza ni nuru ya Bwana Yesu.
The one who has the ability to remove that is the light of Jesus Christ.
Ukitaka yuko hata leo yuko.
If you want. He's there even today.
Amen.
Amen.
Hata leo yuko, hata hapa yuko.
Even today he is there. He's there even here now.
Anauliza ni nani atakaye.
He's asking who is willing.
Kule moyoni useme nataka,
In your heart you must say, I want.
dhambi hii imenichosha, siitaki.
That this sin has overcome me and I don't want it.
Bwana Yesu niokoe.
Oh, Jesus Christ, save me.
Anakuja anakuokoa, hayuko mbali, hata pale ulipoketi yuko pale kando na wewe, anakuuliza unataka nini?
Then he comes there immediately to save you. He's not far away. He's there right where you are seated. He is asking you, what do you want?
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Watakaje?
What do you want?
Wataka nikuokoe na lipi?
Do you want to save me from what thing?
Wataka nikutakase na nini?
What thing do you want me to cleanse it from you?
Pale ulipoketi yuko pale,
Where you are seated, he is right with you there.
wewe huoni, lakini uko kiti hiki na yeye yuko hapa.
You are not seeing him, but he's just next to you.
Amen.
Amen.
Anakuuliza wataka nikuokoe na nini?
And he is asking you, do you want that I may save you from what?
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie mimi nimechoka na maisha haya na utumwa huu wa dhambi, nimechoka.
Then you tell him, I am tired with this life and this slavery of sin. I am tired.
Naye anasema njoni kwangu niwapumzishe mizigo mizito.
Then he said, come to me and I'll give you rest. All the heavy burdens.
Una mzigo maana hujakuja kwake.
You have a burden because you haven't come to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni furaha kubwa kwamba saa hii Bwana Yesu hapo ulipokaa yuko kando yako hapo, anakuuliza watakaje.
Then that's great joy. That at this time Jesus Christ, where you are seated, he's just beside you. And he's questioning you, what do you want?
Tusomee tena hapo hapo,
You read for us again the same verse.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo.
Now therefore perform the doing of it, that as there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which you have.
tusomee hapo chini, anasemaje?
Read down there, what does he say?
Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
For if there be a first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiwa na nia
If you have the willingness
ya kuokoka
of salvation
na dhambi, kuokoka kutakuja.
from sin, then salvation will come.
Amen.
Amen.
Kwanza uwe na nia, alafu ujue ya kwamba huwezi kujigeuza mwenyewe.
First, the willingness must be there. And then you must know you cannot change yourself.
Mwenye uwezo wa kugeuza ni Bwana Yesu.
The one who has the power to change you, Jesus Christ.
Yeye ndiye ana uwezo.
He's the one who has the power.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana uwezo wa kuondoa lile giza ndani ya moyo wako, wa kuondoa ule utumwa ndani ya moyo wako, ule utumwa wa shetani ule.
He has the power to remove the darkness from your heart, to remove the slavery from your heart, the slavery from the devil.
Yesu ana uwezo.
Jesus has the power.
Lakini je, unataka?
But then, are you willing?
Je, una nia hiyo?
Do you have that mind?
Au wasema nitafanyaje?
Or you are saying, what shall I do?
Na hii ndiyo misemo yangu tangu nizaliwe.
And this is my manner of conversation from the time I was born.
Hata watu wanapokulaumu, dada, ndugu, wewe misemo hii na majibu haya na mwenendo huu, huoni unawakwaza watu?
Even people when are blaming you, oh sister, brother, oh this conversation, and these answers, and this man of life, don't you see that you're offending people?
Wasema ni nanyi mmezidi,
You are saying, oh, you're too much now.
kwani mimi nina ubaya gani?
Oh, what evil do I have?
Oh, hujataka, hujakuwa na nia ya kuokoka, utaishi hivyo miaka yote, hata uzeeke hivyo, maana hujataka.
Okay, you have no willingness. You don't have the mind of salvation. Then you are going to live that way all years until you grow old, because you have no willing.
Mwokozi yuko, lakini hujataka kuokoka.
The Savior is there, but then you are not willing to be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata leo anauliza ni nani atakaye?
Even today he's asking, then who is willing?
Ukitaka kuendelea kuishi muongo utaishi muongo.
If you want to continue living as a liar, you can live.
Piga makofi, lakini muongo.
You're clapping, but then you are a liar.
Maana hujataka akuokoe na uongo.
Because you are not willing to be saved.
Hujataka akuponye na uongo.
You don't want to be saved from the lies.
Maana una faida kwako.
Because you are benefiting from their lies.
Ukidanganya unafaidika.
If you cheat, you are getting some benefits.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wale vipofu wawili wale
That's why the two blind men,
wameishi wakiomba miaka yote.
they lived praying all years.
Lakini siku moja wakasema, tutaendelea kuomba mpaka lini?
But then one day they said, when shall we continue praying until?
Nataka tu nione, angaa niende shambani nikalime, niwe na chakula changu, nifanye biashara, niwe na pesa zangu.
We want to see, at least I may go to my field. I cultivate that I may get my own food, that I do business, that I may have my own money.
Wakasikia Bwana Yesu anapita,
So they had Jesus passing.
anapita.
They had him passing.
Wakauliza, ni nani huyo apitaye?
Then they asked, who is that passing?
Wakaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi, yule aokoaye na kuponya watu.
They were told, this Jesus, the Son of David, the Savior and the healer of people.
Oh, ni Yesu mwana wa Daudi, eh?
Okay, Jesus, the Son of David.
Wakapaza sauti wakasema, Yesu Bwana mkubwa.
So they shouted and said, Jesus, the big master.
Sasa wametaka sasa.
So now there is the willingness.
Wameishi vipofu miaka mingi
They have lived as blind for many years.
wakiomba omba huko tauni.
They were begging in the city and town.
Wanapewa hela, lakini hata wajui ni shilingi mpaka ipapase.
They are given money, but they don't know this 20 shillings, they have to confirm it.
Wakafika mahali wakasema, maisha haya mimi nimechoka.
But then they reached a point and said, we are tired of this life.
Kufanya kupewa kila siku, kupewa kila siku.
To be given every day, begging.
Mimi nataka nipone macho, nifanye kazi kwa mikono yangu,
I want to be healed and receive my sight, that I may do work with my own hands,
nitolee Mungu mimi nami.
that I offer to God. I also.
Yesu Bwana mkubwa,
Oh, Jesus, big master,
uturehemu.
have mercy on us.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Bwana mkubwa.
Jesus, the big master.
Wametaka hawa sasa.
Oh, there is the willingness with them.
Hawa wametaka hawa.
These people are now willing.
Amen.
Amen.
Wametaka.
They have the willingness.
Wakamfuata.
So they followed him until he was entering to a certain house.
Hata ameingia ndani ya nyumba. Wakamwambia, Yesu Bwana mkubwa.
They said, oh, Jesus, the big master.
Anawaona ni vipofu kabisa.
He's seeing them, they are blind people.
Hata wanafanya kupapasa papasa.
In fact, they are just casting the walls.
Lakini pengine ule upofu si haja yao ya kupona.
But maybe the blindness is not their need.
Akawauliza, mwataka niwafanyie nini?
So he had to ask them, what do you want me to do to you?
Bwana mkubwa, nataka kuona.
Oh, big master, we want to receive our sight.
Tumechoka na upofu.
We are tired of this blindness.
Amen.
Amen.
Oh.
Okay.
Haya, kwa imani yenu mupate.
Okay, but according to your faith, may you receive.
Macho akaangazika.
Then the eyes were open.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwangaza ukaja, nuru ikaja, wakapewa kuona.
Then the light came. The light came. They were given to see.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana yule na hata leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Hata ukitaka saa hii atakufanyia utakalo.
If you want it even now, he will do it to you what you want.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini yale maisha umeyakubali wewe, maisha ya uchungu na mume umeyakubali.
But then you have accepted that type of life. That life of bitterness with your husband, you have accepted it.
Amen.
Amen.
Maisha ya kuombaomba umeyakubali.
The life of begging, every time you are accepting that.
Hujakusudia ukasema na mimi sina angaa niwe na kitu nimpe jirani.
You are not determined to say that, hi, that I should have something I need to give it to my neighbor.
Kila saa mimi ndimi mpungufu, ndimi mpungufu.
Every time I am the one who is lacking.
Kwani hawa wanaofanikiwa wanafanyaje?
What do those people who are successful do?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo nilivyokuwa mimi hapa.
That's exactly how I was here.
Kila saa mimi ndimi hodi kwa wandugu, nikopeshe 100, kopeshe 100.
I am the one who is always knocking, borrowing from brothers.
Kopeshe 100.
Or lend me 100 bob.
Nikafika mahali nikasema na ufukara huu
Then I reached a point and said, oh, with this poor and poverty,
bwana, mimi angaa siku moja
why is it that even one day, at least a brother to come to me,
angaa ndugu naye aje, nina upungufu kidogo nami nina 100 nimpe.
I'm lacking something that I have 100 bob and give it to him?
Nikamwambia Bwana Yesu, nimechoka na maisha haya, nimechoka.
Then I told Jesus, I am tired of this. I am tired.
Siangaa siku moja ndugu dada aje hodi huko, nina upungufu huu, angaa nami niwe na korokoro ya mahindi nimpe.
At least one day, a brother or sister come to me knocking here. I'm lacking this. At least I have a kilo of maize, I give it to him.
Kila saa ni mimi tu hodi hodi kwa maisha haya yamenichosha,
Every time I go borrowing, I'm tired of this life
ya kukopa kila siku
of borrowing every day
na kukopeshwa kila siku.
and to be lent every day.
Oh, Bwana Yesu akaniambia umetaka
Huh? Or Jesus said, okay, you are willing.
kutoka kwa maisha hayo.
You want to come out of that life?
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, rudi kule nyuma kwa babako kule.
Okay, go back to your father and mother.
Si wewe ulilaumu babako kwamba hana akili ya kujiwekea akiba,
You blamed your father that he does not have the understanding of saving any money.
akipata hela anatumia tu bila mpango,
If he gets money, he just spends it without any plan.
mara ameishiwa anaenda kukopa majirani,
At one time, he's gone bankrupt. He goes to borrow from the neighbors.
hata akawa anakutuma wewe kwenda kuchukua pesa za mkopo.
In fact, he was sending you to go and take money that he had borrowed.
Ananiambia enda kwa Bwana Charo, Mzee Charo, kuna barua yangu.
So he was telling me, go to Mr. Charo or Elder Charo, he has my letter.
Nikaenda kwa huyo mzee, huyo mzee hata ni mgema kwanza, anapanda minazi akitoa pombe,
So when I go to that elder, that elder is a tapper. He climbs the coconut trees and tapping wine.
na baba ni tajiri, mikorosho tele, lakini pesa hazikai mfukoni.
And my father is so rich. The cashew nut trees, so many of them. But then money does not stay in his pocket.
Shetani amemfanya mfuko una tundu.
The devil has made his pocket to have a hole.
Amen.
Amen.
Kila wazalo haliwi.
Everything he thinks about does not come to pass.
Sasa atanituma kwa mzee huyo niende.
So he will send me to that elder that I go.
Haya, baba amenituma.
Okay, if my father send me, okay, sit down there and wait a little bit.
Oh, haya keti hapo ngoja. Mzee ataingia nyumba ile, pite pite na vibuyu vyake vya pombe, alafu atatoka na 200 shika.
Then he goes into that room and that room with his gourd of wine. And then he comes with 200 bob and take this.
Najua hivi baba amekopa pesa.
I know this now. My father's borrowed this money.
Na juzi ile tulienda tukauza gunia 5 za korosho.
And that time, we went and sold 5 bags of cashew nuts.
Hizo 2,000 zimeisha tayari hivi jana.
Then he has spent already the 2,000 he got.
Na ni juzi na jana na leo anakopa.
And it's only yesterday and today.
Huyu mzee hana mipango.
Or this old man has no plans.
Mtu ni ule tena ujue kuweka akiba angalau.
Person must spend. And you should also save some money at least.
Kunaweza kuja jambo la dharura.
Something can come for emergency.
Lakini yeye akipata, kiona nyanya hana kitu amempa.
But when he gets it, you see a grandmother has nothing, you give it to her.
Akienda kwa kamati za wazee wenzake, baba mimi alikuwa mkarimu, awe na kitu akizuie,
If he goes to his fellow elders, their committees, my father was so kind that he may have money and to hinder it.
atanunua mnazi watu wanywe,
He will buy alcohol for people to drink.
kesho hakuna kitu.
Tomorrow he has nothing.
Nikasema unajipendekeza huyu,
Then I said, you are pretending.
kujipendekeza ana pesa.
You are pretending to be having a lot of money.
Haleluya!
Hallelujah.
Wa!
Yeah.
Nitaleta hiyo pesa kwa baba,
Then I brought that money to my father, but I know he has borrowed this money.
lakini najua amekopa hiyo.
So I blamed him.
Nikamlaumu. Bwana Yesu akanambia, ni vizuri unataka, nami niko tayari kukuokoa, lakini kukopa kwako huku ni kwa laana.
Jesus Christ told me, it is good that you are willing, and I'm also ready to save you. But then you are borrowing is because of this curse.
Haya, tubu ulivyolaumu baba na ulivyokuwa na uchungu na mzazi wako,
Okay, now repent the blame of your father and the way you were bitter against your father.
nitakusamehe na utaweza.
Then I will forgive you and you'll be able.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Nikaona nimeokolewa.
So I saw I was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona nimeokolewa, naweza kuwa na shilingi
I saw that I've been saved. I may have a shilling,
na nione
and I see that
kasukari kako pale na kachumvi iko pale.
sugar is there, and salt is also there.
Amen.
Amen.
Na shilingi iko hapa moja.
And here I have a shilling with me.
Lakini zamani hizo ilikuwa hata ukapata shilingi kila kitu hakuna.
But those days, it was that even if you get a shilling, there is nothing in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Utanunua kipi wache kipi?
Then what are you going to buy and what are you going to spare?
Ndio missionary siku moja akaniita, wewe
That's why missionary one day called me, you,
wewe wewe, najua baraka zako.
I know your blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hii njaa iliyo nyumbani mwako hii
But this hunger in your house
na kilio kilicho nyumbani mwako kinatoka wapi?
and the cry that is in your house, where is it coming from?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hata nikatendewa mema namna gani, kesho ni mkavu yule yule.
Because even if so many good things are done to me, tomorrow I am the same man dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kila kitu hakuna.
Because there is nothing in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mimi nami naweza kulima eka moja nipate korokoro ya mahindi, hata nimwambie jirani, na wewe nawe shika korokoro hii uende usage ule.
Today I can cultivate 1 acre and I get some bags of maize until I tell a neighbor, okay, take a kilo also of maize, go and pound it and grind and eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajiuliza maisha haya nitaishi mpaka lini?
So I had to question myself, until when am I going to live this life?
Sasa kuokoka kuko, lakini mpaka wewe utake.
Because salvation is there, but then there must be the willingness. Yeah?
Uwe na nia ya mema.
You must have that mind of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo wa kuokoa uko katika Bwana Yesu.
The power to save you is there in the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika Bwana Yesu
In the Lord Jesus Christ.
kabisa.
Surely.
Lakini ni yule atakaye.
But it's whoever wills.
Ndio wanakwaya wakaimba, Mungu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
That's why the choir members were singing that God does not take somebody's sin by force.
Dhambi ya mtu kwa nguvu.
Somebody's sin by force.
Umeamua kukaa kwa anasa, kwa zinaa na ulevi, utakaa hivyo na upige makofi hivyo hivyo, na hakuna atakayekuokoa.
You must decide. You must decide to come out of that adultery and drunkenness. Then you're going to stay that way. And you clap the same way. And there is nobody to come and save you.
Na si kwamba nguvu hii ya dhambi imeshinda uwezo wa Bwana Yesu, lakini ukakaa chini useme sitaki, nimechoka, kutoka ndani ya roho yako useme nimechoka.
And it's not that that power of sin, it has overcome the power of Jesus. But if you sit down and you say, I do not want, I am tired, from right inside your heart, and you say that I am tired, hallelujah,
Haleluya! Uwezo utakuja, uwezo utakuja wa kukuokoa.
then the power will come. The power will come to come and save you.
Maana Yesu alikuja, Bwana Yesu alikuja kuokoa, si kuangamiza.
Because Jesus came, Jesus Christ came to save, not to make people perish.
Anayekuangamiza ni shetani,
The one who is making you to perish is the devil.
na kuandama, maana hujamkataa.
And he's pursuing you because you have not refused him.
Amen, hujamkataa.
Amen. You have not refused him.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Akaniokoa Bwana Yesu akaniokoa nilipotaka, nilipotaka, nilipotaka.
So he saved me. Jesus Christ saved me when I wanted. When I wanted. When I wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa kijana,
I was a young man.
sikosi disco na matanga huko kwetu wakati wa sijaokoka.
I don't miss going to discos and to funerals at home there before I was saved.
Naenda huko usiku, naenda huko usiku.
I was going there during the night and dancing, I'm number one.
Na kwa kucheza namba 1. Kucheza hata kila mmoja ataacha kazi zake aniangalie mimi.
Dancing. Everyone will forget his works and look at me.
Kucheza na miguu haina viatu.
Dancing and my barefooted.
Kila nyimbo ya Kichonyi.
Every Chonyi song.
Kule Chonyi kuna nyimbo nyingi kule.
In Chonyi land, there are so many songs there.
Nyimbo za kupiga miguu namna
Songs of hitting your feet on the ground,
na huo wayo hauna kiatu.
and the foot is barefooted.
Sasa nyayo zangu zilikuwa kama chapati.
So my feet were wide because of that hitting.
Ni kiatu gani kitaingia hapa?
Then what type of a shoe will I wear?
Ukinipeleka kwa nyimbo nyingine niko huko.
If you take me to another song, I'm also there.
Hakuna wimbo siwezi cheza.
There wasn't a song that I could not dance.
Ni kwa matanga.
If it is in funerals,
Kule kwetu kuna matanga ya pili wanaita mabulu.
there is a second funeral there. We call it Mabu.
Watu wanachinja ng'ombe na mbuzi.
People are slaughtering bulls and goats.
Yaani mtu alikufa hata kama ni mwaka juzi,
That man died maybe 2 years ago,
watakaa kwa matanga ni siku 7 ni siku ngapi?
but they'll have another funeral for 7 or maybe how many days.
Lakini siku hizi Wachonyi wamechoka.
But nowadays, the Chonyi Are tired of that.
Utaona hata ni mtaifa wanasema hakuna matanga hapa.
If you see even a Gentile, they'll say there is no funeral here.
Kesho tunafariji, kila mmoja aende kwao.
We are comforting the mourners and tomorrow we are leaving.
Maana hata hizo mbuzi za kuchinjwa ziko wapi?
Because there are no goats to slaughter these days.
Na hizo ng'ombe za kuchinjwa ziko wapi?
And the bulls to be slaughtered, they are no longer there. They are now tired.
Wamechoka. Na hayo mahindi ya kula na kumwaga makaburini iko wapi?
And there is no maize to eat and maybe poured on the grave.
Miaka haivi tena.
We are not harvesting anymore.
Maana yale matanga ya pili yale ni kila mmoja mwenye kuhusika na huyo mtu
Because the second funeral is everyone who is concerned with that dead man.
anakuja na kikapu cha unga, anamwaga hapo kaburini.
He comes there with a basket of flour pouring on the grave.
Mwenye pure za mahindi anamwaga hapo kaburini.
Whosoever has maize is pouring on the grave.
Utaona hilo kaburi limejaa unga,
So you find the grave is covered with flour.
maana wanamwagia ale,
Because they are pouring that flour for him to eat.
asije akawaambia mimi nina njaa, mmeniacha njaa, mwala peke yenu.
So that he does not hound them, telling them that I'm hungry, have left me.
Sasa haya matanga ya pili haya ni mwenye mfuko wa kikapu cha unga amwage pale kaburini.
So the second funeral, it is whosoever has a basket of flour to come and pour it on the grave.
Na kama wewe ulishindwa kusaga, maana huna pesa za kusaga,
And if you had no time to grind that maize, then you pound it,
utwange, maana hao hawali mahindi ya kusaga bila kuyatwanga.
because they don't eat unpounded maize.
Atakuja kwambia usiku, wewe uniletea mahindi huku yatwanga kwa nini?
He's coming to hound you during the night.
Wana imani hiyo.
They have that faith.
Umwage mahindi pale na huku yatwanga.
You pour their maize unpounded.
Wana imani kwamba atakuja na bakora usiku.
They have that faith that he'll come with a rod during the night.
Wewe unakula mahindi ya kutwangwa yasagwe ndio unga mzuri.
Then you are eating pounded maize.
Ela mimi ulinimwagia yasiyotwangwa.
Then why did you pour to me unpounded maize?
Ngoja utaona.
Okay, you wait and see.
Sasa hilo kaburi litajaa mlima wa unga.
So that grave will be covered with a lot of flour.
Ndio waona mvua ni za tabu hizi mvua.
That's why you see we are getting rain through trouble.
Umepewa chakula mule, kaenda kumwaga makaburini na unga, alafu ng'ombe nazo zachinjwa hapo, na mwenye mbuzi na mwenye ng'ombe, yule hana uwezo akachukue papa, samaki wale wakubwa wale, basi wewe huna uwezo.
You are given food to eat. You are pouring it on the grave with flour. And then bulls also slaughtered there. Whosoever has a goat and has a bull, whosoever has no ability will take an arm. Then you have no ability.
Lakini kama wewe ni wa ng'ombe, nulete ng'ombe.
But if you have to bring a bull, you have to bring a bull.
Wazee wako tayari watoto wasisome, lakini atafute ng'ombe akachinje kwa mjomba, kwa baba, kwa mama.
The elders are ready for children not to go to school, but then to look for a bull, to go and slaughter to an uncle or maybe to an aunt or my mother.
Haleluya! Sasa wana imani ya kwamba wamempa unga na mboga wamempa, na hizo nyama hawaachi pale, wanakula wenyewe.
Hallelujah. So they have the faith that you have given him flour and together with relish. So the meat is not left there. They are the ones who are going to eat that meat.
Lakini wana imani yeye amekula, maana wamechinja hapo kaburi.
But they have the faith that he is going to eat that meat because it's slaughtered on the grave.
Ukienda kaburi hilo baada ya matanga hayo,
If you go to that grave after the funeral, there is a lot of blood and a lot of flour there.
kumejaa damu na unga tele, hata waweza kuchota ukapike sima,
In fact, you can pick it and go and prepare food.
lakini ukichota atakufuata, umechukua unga wangu kwa nini?
But if you pick it, he's going to haunt you and say, why have you taken my flour?
Hawachoti.
They're not picking it.
Amen.
Amen.
Siku hizi wamechoka,
All these days they are tired.
maana hata wakipanda
Because when they plant,
yako humu yanapunga tayari humu,
the crop is very poor.
ni debe moja, gunia mbili.
Maybe you're harvesting one bucket or maybe two.
Sasa wanaangalia tukamwage tena kaburini.
So they look and say, are we going to pour again this on the grave?
Ufariji vimeisha.
No, let us comfort and leave them.
Wanaokoka hivyo,
So they are getting salvation that way. They are tired because.
wamechoka maana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mungu anapumziza mtu aliyechoka.
So, God gives rest to whosoever is tired.
Tusomee hapo tena jamani.
You read for us again the same verse.
Hiyo 8 hiyo 11 alafu.
Chapter 8, verse 11.
Wewe unataka nini?
What do you want?
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Now therefore perform the doing of it, that as there was a readiness to will, so there may be a performance also out of that which you have. For if there be the first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anaangalia nia yako.
So God is looking at your mind.
Una nia ya mema, Mungu atafanya njia.
What mind do you have? Then God will make a way.
Una nia ya mema, Mungu anafanya njia.
You have the mind of good things. God is opening a way.
Unatamani kutumikia Mungu,
You want to offer to God.
una nia hiyo, Mungu atafungua milango.
You have that mind that God is opening the door.
Haleluya, atafungua milango.
Hallelujah. He's going to open the doors.
Nikawa na nia mimi,
So I had the mind.
kila mimi ndimi wa kusaidiwa kila siku, mimi ndimi wa kusaidiwa kila siku.
Everyone, I'm the one to be assisted. I am the one to be assisted.
Haleluya.
Hallelujah.
Mchungaji aliposema limeni, mchungaji aliposema limeni,
When the pastor of the Lord said that you cultivate, because he was also tired.
maana amechoka. Huyu anakuja na njaa, na huyu naye na njaa, si mataifa, si uongofu.
This one is coming hungry. This one is also coming hungry. Not the Gentiles, not the self people.
Alitufukuza hapa, akajua hawa ni watu hawajakuwa na kukusudia, hawajataka.
Then he chased that out of this place. He knew these people are not yet ready. They have not wanted.
Akatuambia sitaki mtu hapa.
He said that I don't want people here.
Oh, mashauri shambani,
Oh, coming here to be counted. Go to your field.
shambani.
Everyone to the field.
Leo kila mmoja analima.
And today everyone is cultivating.
Naona vilio hivyo vimekoma hivi.
And that crying has now come to an end.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafanya kuitia hapo ndani hiyo nia
He had to put that mind into us
ya kujishughulisha upate chako.
of taking concern that you may get your own thing.
Leo kumetulia zi.
And today people are quiet.
Kila mmoja ana korokoro yake ya mahindi.
Everyone has a bag of maize.
Hata yule ambaye hana naye ana njia ya kujishughulisha apate,
Even the one who doesn't have, he is also having the mind of taking that he may get, even if it means buying.
hata kama ni kwa kununua, hata kama ni kwa kununua. Kwa hivyo
So,
wewe uko hapa, una nia gani?
you are here. What mind do you have?
Umekusudia nini?
What are you determined to do?
Maana Mungu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
Because God does not take somebody's sin by force.
Na unapoishi kanisani na hali ya dhambi, wamhuzunisha Roho wa Mungu.
And when you are living in the church and in a way of sin, then you are grieving the Spirit of God, my dear.
Jamani, anahuzunika.
He's being grieved.
Kwani mimi nimeshindwa na kukuokoa?
Why am I tired of saving you?
Kwani mimi nimeshindwa na kukuokoa?
Am I unable to save you?
Amen.
Amen.
Hata wanitenda dhambi,
Until you are committing sin against me.
si ungetaka?
If you had the willingness, if you had the willingness, if you had the willingness, hallelujah, then he is defeated.
Si ungetaka? Si ungetaka? Haleluya. Anashindwa. Mbona uishi na uchafu kanisani mwangu?
Why are you living with this dirt in the church?
Na mimi uwezo ninao.
And I have the power to save.
Na Mungu Baba alikuvuta akakuleta mikononi mwangu, nami Bwana Yesu nilisema awekwaye mikononi mwangu sitamtupa nje hata mmoja.
And the Father God pulled you. He drew you close into my hand. And I, Jesus Christ, said, whosoever is put in my hands, I'll never throw out even one.
Mbona wewe uko nje?
Then why are you outside?
Na si mimi niliyekutupa nje, ni shetani amekutupa nje.
And it's not me who has pushed you outside. It is the devil who has pushed you outside.
Haleluya. Maana wewe hujataka.
Hallelujah. Because you do not have the will.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeibwa na shetani, na Mungu Baba alikuvuta akakuweka mikononi mwa mwanawe Bwana Yesu, lakini shetani akakuiba mikononi mwa Yesu,
You are stolen by the devil. And God drew you. And he put you in the hands of his son Jesus Christ. But the devil stole you from the hands of Jesus Christ and took you back to adultery, to lies, to hatred, to blames, to all manner of discord.
akakurejesha tena kule kwa zinaa, kwa uongo, kwa chuki, kwa malaumu, kwa fitina. Haleluya. Ni pepo amekuiba.
Hallelujah. That is the devil having stolen you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukajua mimi nimeibwa na shetani, mimi sikuokolewa nifanye haya tena, napiga makofi, si haki yangu hii.
But if you know that I was stolen by the devil, I was not saved to do these things, and I'm here clapping, this is not my right.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme nataka niokolewe, Bwana Yesu niokoe.
Then you say I have the willingness that I want to be saved. Oh, Jesus, save me.
Umwambie Bwana Yesu, mimi hapa nataka unitakase na misemo ile na mawazo yale, nimechoka, uniokoe.
You tell Jesus, I'm here. I want that you may cleanse me from all this conversation and from those thoughts. I am tired of them. That you save me.
Atakuokoa.
Then he will save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuponya, atakuokoa, atakuokoa, maana yeye ni wa kuokoa.
He will heal you. He will save you. He will save you. Because he's there to save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umemruhusu pepo
But then you're allowing the devil to use you.
akutumie na hali uwezo wa kukuokoa huko
And yet the power to save is there in the Lord Jesus Christ.
katika Bwana Yesu. Sasa yeye hachukui dhambi yako kwa nguvu,
And he does not take somebody's sin by force.
hawezi kukugeuza kwa nguvu.
He cannot change you by force.
He's just looking at you.
Atakuangalia hivi, umtukanaji anakuangalia hivi, mtu wa uchungu anakuangalia hivi, mtu wa chuki anakuangalia hivi, anajua hujataka.
You are insulting people, he's looking at you. You are a person of bitterness, he's looking at you. You are a person of bitterness, he's looking at you. He knows that you are not ready.
Mimi nikajiuliza swali siku moja,
Then I asked myself a question one day.
nitaishi mtu wa uchungu nyumbani mwangu mpaka lini?
Will I live a person of bitterness in my house until when?
Kaneno kadogo nimekasirika, hata kuongea siwezi.
A very small issue, I'm very much annoyed. I cannot even talk.
Nikajiuliza swali, werevu wangu ni kula chakula tu.
Then I had to question myself. My cleverness is in eating food.
Hata nikakwazika namna gani, werevu wangu ni kula chakula tu.
Even if I'm offended, but then my cleverness is eating food.
Ati nilale njaa na nimekwazika, hapo ndio werevu wangu, lakini uchungu uko pale pale.
I cannot sleep without eating because I'm offended. That is now my cleverness. But then bitterness is there.
Siku moja nikajiuliza swali, haya nimelala na uchungu hivi,
So one day I had to question myself. Okay, I've slept with this bitterness.
hata siongei.
I cannot even talk.
Je, Bwana Yesu akaja kuniita kwenda mbinguni,
If Jesus comes to call me to go to heaven, will I deserve to enter with all this bitterness?
je, nitastahili kuingia na uchungu huu? Nikamwambia shetani, Bwana Yesu, sitaki hali hii.
Then I told Jesus, I do not want this.
Shetani, umenitumikisha miaka mingi,
The devil, you have made me serve you for long.
sikutaki tena.
I no longer want you.
Yesu niokoe.
Oh, Jesus, save me.
Bwana Yesu niokoe.
Oh, Lord Jesus, save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka kubadilika, niwe mtu wa amani, niwe mwana wa amani.
I want to change. I want to be a man of peace. I want to be a child of peace.
Ndio nikaita mtumishi wa Mungu hapa, Emmanuel Kea Mzungu, wakati huo ni mzee wa kanisa.
That's why I call the servant of God, Emmanuel K. Mzungu. At that time, he was a church elder.
Nataka lakini siwezi.
I want, but then I'm unable.
Shetani ameniiba, shetani ameniiba.
The devil has stolen me. The devil has stolen me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia, wewe una amani saa yote, wewe una amani saa yote.
I told him, you have peace all times. You have peace all the time.
Sikuoni ukikwaza mtu, sikuoni ukinungunika mtu.
I never see you offending people. I'm not seeing you murmuring against people.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umupishi jikoni, washuhudia hata mmoja alikuja akusimamia, wewe chakula mbona inachelewa?
In fact, when you are cooking in the kitchen, you are testifying that even one came and supervised you, and is your fellow man.
Na ni mwanaume mwenzako, lakini vile ulivyomjibu ni majibu ya amani.
But the way you answered him, the answers were peaceful.
Oh, chakula poleni, kitakuja tu saa hii.
Okay, I'm sorry, food is coming.
Mimi nataka amani kama hii.
I want peace like that.
Maana mimi ni mtu wa vita kule ndani ya roho.
Because I'm a man of fighting always.
Vita.
Fighting.
Sikukoswa na vita.
I'm not offended, but then I'm fighting.
Mtu wa kulaumu na uchungu.
A person of blaming and bitterness.
Nataka niwe mwana wa amani kama wewe.
I want to be a child of peace like you.
Akaniambia inawezekana tu.
Then he said, it is possible.
Madamu umetaka inawezekana.
Provided you want, it is possible.
Muombe Bwana Yesu akuponye.
You pray the Lord Jesus Christ that he may heal you.
Na kama waona haviji, rudi nyuma kule kwa baba na mama.
And if you see that they're not coming, then go back to your parents.
Amen.
Amen.
Ukiona waomba na haviji,
If you see that you are praying and this thing is not coming, maybe it's because there is a curse.
maana pengine ni laana, haya rudi pole pole.
Okay, go back very slowly.
Lile shetani anakushtaki nalo,
The thing that the devil is accusing you against, the blood of Jesus that was poured, that you may be forgiven.
damu ya Yesu ilimwagika ili kusamehe. Ukimwambia Bwana Yesu nisamehe, ndivyo nilivyoishi mtu wa uchungu na kulaumu babangu.
Then you tell Jesus, forgive me, because I lived a person of bitterness and blaming my father.
Saa yote nilikuwa mwana sina amani tu.
And all this was, I was a child having no peace.
Hata nikae na marafiki zangu wanaongea maneno ya amani,
Even I have my friends who are talking things of peace,
lakini mimi najaa vita tu kule rohoni.
but then I'm filled with fighting in my heart.
Na huyu baba atageuka lini?
And when will my father change?
Na huyu mama atageuka lini?
When will my mother change?
Mama huyu, amen.
My mother, amen.
Naona mama anapendekeza babangu.
I'm seeing my mother is pretending or favoring my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alikosea wapi kuchagua mama huyu?
And why did he make a mistake choosing this man?
Haleluya. Siku moja nikasomea mamangu.
Hallelujah. One day I had to rebuke my mother.
Nikamwambia, we mama, huyu baba akikuomba 100 mupe shilingi 10.
I told you, mother, if father asks for 100 bob from you, give him 10 shillings.
Mwambie sina pesa.
Tell him I have no money.
Wewe unampa zote?
But you are giving to him all the money because we were doing some casual work.
Maana tulikuwa tukifanya vibarua, tukifanya kazi. Alafu tunampa mama pesa zetu atuwekee,
And then we are giving our mother our money to save it for us.
mimi na ndugu yangu wa kiume.
I, together with my brother, we were doing some casual work there outside,
Tunafanya vibarua huko kazi, kuangusha machungwa nini,
dropping oranges and whatever other things,
ili tununue suruale.
so that we may buy trousers.
Pesa hizo tunampa mama aweke.
Then we are giving that money to our mother to save it.
Alafu baba anajua mama ana pesa anapewa na watoto.
And then our father knows that our mother has money.
Siku nyingine anamfuata zile pesa za watoto, hebu nipatie, mimi naenda Mombasa
Some other times he goes to him, goes to her, give me that money for the children, I'm going to Mombasa, that I may bring the clothes they want.
nikawaletee zile nguo zao. Ni 500 mama anampatia.
It is 500 and my mother is giving them to her, to him,
Maana anatimiza Biblia, enyi wake tiini waume zenu.
because he's upholding the Bible. You wives Hear your husband.
Baba alikuwa ameibwa na shetani.
So my father had been stolen by the devil.
Apite mji mmoja miji miwili na akute wazee wenzake wamekaa na chupa ya pombe pale.
He passing one homestead, another homestead, and he finds his fellow elders, maybe they are seated there with a bottle of alcohol.
Hiyo Mombasa itaishia pale pale.
Then that Mombasa will end there.
Sasa atasema hakuna kununua, mimi ndimi nitanunua.
So he will say, there is no another person to buy, I'm the one to buy here.
Akirudi nyumbani ni saa 5 ya usiku, anaimba, anasema hakuna mwenye pesa kama mimi,
When he comes back home at 11 o'clock, he is singing. He's saying, there isn't any man around here who has money like me.
nina pesa kama mzungu ametoka Uingereza leo.
I have money like a tourist was come from out.
Kumbe ni ile 500 ya nguo zetu.
And it's because of the 100 shilling, 500 shillings he was given.
Haya, kukicha asubuhi mama anamuuliza, haya nguo za watoto ziko wapi?
So in the morning, the mother is asking him, where is the clothes for the children?
Sikufika.
Oh, I never went to Mombasa.
Haya basi, hukufika, hiyo hela iko wapi?
Okay, you never went to Mombasa, then where is the money?
Sema ilipotelea hapa njiani,
He said it got lost on the way.
hapa hapa Minazini.
It got lost on the way here.
Siku moja ndio nikasomea mama, si akikuomba 100 mpatie 20, mpatie.
So one day I had to rebuke my mother. If he asks for 100, why don't you give him 20 bob?
Wewe utakuwa mjinga, unampatia zote.
For how long will you be a fool giving him all the money?
Alafu tena unaanza kunungunika, baba yenu huyu alichukua pesa zenu akasema anaenda Mombasa kuleta nguo, hakuleta.
And again you begin murmuring, oh, your father, he has taken your money, saying he's going to Mombasa to bring clothes, he has not brought them.
Sasa wacha kunungunika, unapenda mwenyewe.
Now you begin to murmur. It's because you want it that way.
Kumbe mama anatimiza Biblia yenye wake tiini waume zenu.
And she was fulfilling the Bible that all wives should obey their husbands.
Mimi namtukana.
And I was fooling her.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa elimu hii.
But then I thank the God of the founder mother because of this knowledge.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akaniokoa na laana hiyo.
God saved me from that curse.
Sasa uliibwa wapi na shetani?
So, where were you stolen by the devil?
Maana unapoishi humu na uwezo wa kuokoa huko, lakini unaishi katika dhambi, wamuhuzunisha Roho wa Mungu.
Because when you are living around here, and the power to save is around, but then you are living in sin, you are grieving the Holy Spirit of God.
Maana uwezo huko katika Bwana Yesu, ni wewe hujataka.
And the power is there in the Lord Jesus Christ. It's because you have not wanted.
Amen.
Amen.
Usiishi humu maisha ya kuhuzunisha Roho wa Mungu
Do not live here a life of grieving the Spirit of God because you are not willing.
kwa kutotaka. Leo mwambie Bwana Yesu, nataka, nataka mimi, nataka mimi uniokoe na lile na misemo ile
Today you tell Jesus Christ, I'm willing. I want you. I want today that you may save me from that and from that conversation and those thoughts.
na mawazo yale. Haleluya.
Hallelujah.
Angaa niishi mtu mimi wa kupendeza wewe Mungu na wanadamu pia.
At least I may live a person of pleasing you, God, together with human beings also.
Nimechoka kukuhuzunisha, maana sijataka, lakini leo nimetaka.
I am tired of grieving you because I had no willingness, but today I have the willingness.
Mimi nilipotaka nikaokolewa, nikawa mwana wa amani.
When I wanted, I was saved. I became a child of peace.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo uniite jina gani?
Today, whatever name you call me, whatever name you call me, in my heart, I forget all that there.
Uniite jina gani? Rohoni mwangu nimeyaacha hapo hapo, nimeyawacha hapo hapo, hata siendi kulala ati kwa nini fulani ameniambia hivi.
I just leave everything there. I cannot go to sleep questioning as to why somebody has told me this.
Najua yeye alitumiwa na shetani, na ni shetani ananiwinda niingie uchungu, nihesabiwe dhambi mbele za Mungu, kwa kuwa ana uchungu na jirani.
I know he has been used by the devil. And it is the devil hunting for me that I may be bitter, that I may be considered a sinner before God because of having bitterness against my neighbor.
Wewe unataka nini leo?
Then what do you want today?
Wataka Bwana Yesu akuokoe na nini?
What do you want Jesus to save you from?
Amen.
Amen.
Umemhuzunisha, imetosha.
You have grieved him long enough.
Umwambie Bwana Yesu, nimekuhuzunisha, imetosha.
Tell the Lord Jesus Christ, I have grieved you long enough. That is enough.
Kuishi maisha ya kukwaza mume kila siku, kukwaza mume.
Living a life of offending your husband every day.
Wasema kwani wewe tangu unioe
You are saying from the time you married me, haven't you known my conversation?
hujajua misemo yangu? Hata kila siku wakosa kula kwa sababu ya mimi nimekujibu hivi.
That always you are boycotting to eat because of my talking. Yeah?
Tangu nikuoe hujajua misemo yangu?
From the time I married you, haven't you known my conversation?
Hata hivi nimekupikia chakula
Even now, I brought food for you.
hivi hutakula hivi.
Now you're not going to eat.
Maana wasema sijui nimekujibuje asubuhi.
Because you are saying maybe I answered you wrongly in the morning.
Hivi hujanielewa tangu unioe, tangu nikuoe hujanielewa.
From the time you married me, haven't you known me?
Inakwaza mwanadamu hii misemo yako,
This conversation is offending human beings.
na unatumikia shetani hivi, maana hujataka
And you are serving the devil that way because you have not willed, you have not the willingness.
ukakaa chini useme maana huzunisha ndugu, dada, jirani.
If you sit down and say, why am I grieving? My brother, my sister, or maybe a neighbor.
Hapana, nataka niwe na misemo ya kujenga watu jamaa.
Oh no. I want to have a conversation that's edifying people.
Haleluya!
Hallelujah.
Hujataka wahuzunisha roho wa Mungu, maana hujataka, na uwezo huko, lakini hujataka.
You have no willingness. You are grieving the Spirit of God because you have no willingness. And the power is there because you have not willed.
Bwana Yesu akasema, atakaye na aje, atakaye na aje.
Jesus said, whosoever wants, let him come. Whosoever wants, let him come.
Wewe unataka nini?
Then what do you want before him?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee Waefeso 4:30
You read for us from the book of Ephesians 4,
mpaka 32, 30 mpaka 31.
verse 30. Verse 30 to 31.
Unaishi maisha ya kuhuzunisha roho wa Mungu.
You are living a life of grieving the Spirit of God.
Wanadamu wanakulaumu wewe, wasema mimi sina neno.
Human beings are blaming you. And you are saying, I'm all right.
Mbona wanadamu wana neno na wewe, lakini wasema mimi sina neno, mimi wananisingizia.
But then why are the human beings blaming you? But then you are saying, I'm all right. They are just...
Haleluya!
Hallelujah.
Utakosa kuingia katika ufalme wa mbinguni na dhambi hii.
You will not be able to enter the kingdom because of this sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Na shetani amekufanya mtumwa hivi, maana hujataka, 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 lakini ukasema mbona mimi nalaumika?
And the devil has made you a slave that way because you did not want. You have not wanted. You have not wanted. But if you say, why am I blamed?
Mbona wanadamu wananilaumu?
Why are human beings blaming me?
Nalaumiwa pale, nalaumika pale.
I'm blamed there. I'm blamed there.
Na hata dhamiri yako inakuhukumu,
And maybe your consciousness is also blaming you.
dhamiri inakuhukumu kabisa.
Your consciousness is also judging you.
Lakini Bwana Yesu hawezi kukuokoa mpaka utakaposema nimechoka.
But then the Lord Jesus cannot save you until the time you say, I am tired.
Haleluya, nimechoka, Yesu niokoe.
Hallelujah. I am tired, Jesus save me.
Uwezo wa Bwana Yesu, uwezo wa Bwana Yesu utakuja na utakuokoa.
The power of the Lord Jesus Christ, the power of the Lord Jesus Christ will come and it will save you.
Maana uwezo uko wa kututakasa sisi sote, wa kututakasa tuwe kanisa takatifu.
Because the power is present of cleansing us all to be a holy church.
Tusomee.
You read for us.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are all sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mbona uishi maisha ya kuhuzunisha Mungu na uwezo uko katika Bwana Yesu?
Then why should you live a life of grieving God? And the power is there.
Anasema atakaye na aje.
He's saying, whosoever wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kujiokoa mwenyewe, atuokoaye yeye ni Bwana Yesu.
You cannot save your own self. The one who saves us is the Lord Jesus Christ.
Uwe kijana uwe msichana, useme mimi nitaishi mtu wa kutembea msituni msituni mpaka lini?
Be a young man or a girl, you say, for how long will I live a person of moving around the bushes here?
Kulala vichakani humu.
Living in the bushes here?
Mimi maisha haya ni basi, utumwa huu ni basi.
Oh, I'm tired of this life. This slavery, I'm tired of it.
Uwezo wa kuponya tamaa hizo uko.
Then the power to save you from that lust is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna tamaa za ujanani, za laana, hazimpi mtu usingizi.
There is the lustfulness of a curse. It does not give you any sleep.
Hata ukiweka kichwa hivi kwa kitanda, zinakwambia wafanya nini hapa, ondoka, tembea mpaka Mariakani.
If you put your head down on the bed, it's telling you, what are you doing here? Go out. Walk to Mariakani.
Haleluya. Na waamka kweli, watembea waende.
Hallelujah. And you wake up and walk.
Hata akuonaye anashangaa,
Whosoever sees you surprised than this one.
huyu si ni Mariamu huyu?
This is Mary.
Anaenda wapi saa hizi?
Where is he going now?
Saa hizi anaenda wapi?
Where is he going at this time?
Maana hujataka.
Because you have not wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujataka.
You have not wanted.
Shetani anakufanya mtumwa maana hujataka.
The devil is making you a slave because you have not wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anakufanya mtumwa maana hujataka.
The devil is making you a slave because you have not wanted.
Ukamwambia Bwana Yesu, leo nimekuhuzunisha, imetosha.
If you tell Jesus today, I have grieved you enough.
Nimeishi mbele zako na mwenendo wa kukuhuzunisha, nimetosha.
I have lived before you with a man of grieving you enough.
Leo nataka uniokoe na utumwa wa anasa, na utumwa wa ulevi, na utumwa wa uchungu.
Today I want you to save me from this slavery of pleasures, from this slavery of drunkenness, from this slavery of bitterness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Uwezo utakuja kutoka kwa Bwana Yesu.
The power will come from the Lord Jesus Christ.
Amen. Na yule shetani yule ambaye amekufanya mtumwa, kwa jina la Yesu atatoka, maana umemkataa.
Amen. And that devil who is made your slave, in the name of Jesus, he will be cast out because you have refused him.
Haleluya.
Hallelujah. You have refused him.
Umemkataa, umetaka mema, umetaka amani.
You have wanted good things. You have wanted peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu atafanya kazi, atafanya kazi, atafanya kazi, maana uwezo uko mpaka upende, mpaka utake.
Then Jesus will do the work. Jesus will do the work. He will do the work because the power is there. But you must want. You must want.
Usiishi maisha ya kuhuzunisha Roho wa Mungu, na uwezo uko wa kukutakasa, wa kukuponya, ni wewe hujataka.
Do not live a life of grieving the Holy Spirit of God. And the power is there of cleansing you, of healing you. But because you have not wanted, hallelujah, amen.
Haleluya, amen. Anasema popote muombapo mkisali, aminini mumepata, navyo vitakuwa vyenu, vitakuwa vyenu.
He is saying, wherever you are praying and believe that you have got it, and all things will belong to you. They will belong to you.
Amen.
Amen.
Kushinda dhambi kutakuwa kwako.
Overcoming sin will be upon you.
Lakini hapo chini anasema mnaposali sameheni kama mna neno juu ya mtu,
But down there he's saying, when you pray, you also forgive you have anything against anybody.
maana msiposamehe na Baba wa mbinguni hatawasamehe na nyinyi.
Because if you don't forgive, and your heavenly Father will not also forgive you.
Silaha kubwa ya shetani, unaweza kuwa muombaji mkubwa
So the great weapon of the devil, you can be a great prayerful man and very long fastings so that you may be saved from that.
na saumu ndefu ndefu ili uokoke na lile, lakini maombi hayo makubwa na saumu hizo ndefu ndefu zisiwe na uchungu ndani.
But all that praying and all that fasting, there should be no bitterness in them.
Amen.
Amen.
Zisiwe na uchungu ndani, zisiwe na kulaumu ndani,
There should be no bitterness in them. There should be no blame in them.
zisiwe na neno na mtu ndani.
There should be nothing against anybody in them, so that your prayers may be answered.
Ndio maombi yako haya yatafanya kazi hapa. Una imani kubwa kweli ya kupata, lakini waona shida hii ni kwa sababu watu hawanipendi.
You have great faith truly of getting, but then you are saying this problem is because people are not loving me.
Amen. Ni kwa sababu wajirani hawana amani na mimi.
Amen. Because my neighbors have no peace with me.
Hata utakuwa na imani kubwa kweli kwa Mungu, lakini kwa sababu una neno juu ya mtu, Bwana Yesu atafanya kazi.
So you'll have great faith in God, but because of something against somebody, Jesus Christ will not do the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi kwa kweli ile 2001
Truly, 2001,
asma ilipokuja ile ya kifo kabisa,
when asthma came to attack me to the point of death, I really thank God he used the pastor at that time.
nashukuru Mungu alitumia mchungaji wakati Disemba hiyo alikuwa amehubiri
That December he had really preached
mpaka moyoni mwangu kumeumbika amani,
until my heart there was created peace.
yale manunguniko manunguniko hakuna.
The murmuring was no longer there.
Roho yangu ikawa na amani.
So my heart had a lot of peace.
Kuna upungufu, nyumba yaanguka, silaumu mtu.
There is anything lacking. The house is falling, but I'm not blaming anybody.
Haleluya.
Hallelujah. I'm not murmuring against anybody.
Sinungunike mtu. Najua hizi ni dhambi zangu hizi.
I know this is all my sins.
Sisemi mbona watu hawanioni, nami nafanya kazi ya Mungu.
I'm not saying that why are people not seeing me? And I'm doing the work of God.
Najua hizi ni laana zangu.
I knew all these are my curses.
Bwana Yesu niokoe.
Oh, Jesus, save me.
Sina mtu hapa ndani.
I have nobody in my heart.
Sioni dada ndiye ananifanya mimi nisipati mema.
I'm not seeing my wife is the cause of me not getting good things, like behind there.
Kama hapo nyuma hapo, hata ninamsikitikia, maana watu walikuja kwa mtu wa laana.
In fact, I was sorry for her that this sister came to a cursed man.
Mungu nisamehe, muokoe.
Oh, God, forgive me and heal me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama vita hivyo vingekuja, vita hivyo vingekuja.
If that fighting would have come,
Asma ilikuja ile ya kifo.
that asthma had attacked him to the point of death.
Lakini pepo alipoleta vita hivyo ndani mwangu mkawa sina neno na mtu.
But when the devil brought that war, in my heart there was nothing against anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi ya watu wa Mungu, haleluya, yakasikika.
So the prayers of the people of God, hallelujah, they were heard.
Leo ni mzima kwa jina la Yesu.
And today I have my life in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini una bidii ya kuombewa kila siku, na hapa moyoni hapa una uchungu na mume, una uchungu na jirani,
But then you are very lenient in prayers every day. But in your heart, there is bitterness against your husband. There is a bitterness against your neighbor.
waombewa madaraka kweli,
You are asking for promotions, really.
lakini kazini una uchungu na supervisor,
But then you are bitter against your supervisor and the foreman.
na foreman, wasema ana upendeleo.
You are saying he's favoring people.
Mungu hafanyi kazi.
Then God will not work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi mahali kwenye vita na uchungu.
God will not work with you. A place where there is fighting and bitterness.
Hivyo unamuhuzisha Roho wa Mungu.
So that way you are grieving the Holy Spirit of God.
Anasema sameheni ghadhabu yote na matukano na uchungu na kila aina ya ubaya usiwe ndani yenu, ndipo mtaitwa wana wa Mungu, na ndipo muombapo Bwana atafanya kazi.
He is saying, you forgive all your anger and all clamor and bitterness and all types of malice. They should not be in you. That way you will be called the children of God. And wherever you pray to the Lord, hallelujah, and you are going to receive what you are praying until you see the healing there and you see the salvation there.
Haleluya! Na mtapata muombalo, hata muone kupona pale na muone kuokoka pale, lakini una maombi mazuri kabisa, tena makubwa ya imani kubwa, lakini wasema hapa kuna mchawi hapa, una baba mdogo wasema yeye ndiye mubaya, una jirani wasema yule ndiye mubaya wangu.
But then you have very good prayers and very great faith in you. But then you are saying there is a witch here. My uncle is very evil. There is a neighbor you're saying he's very evil to me.
Utaombewa humu kila siku na mashetani hayataogopa.
You will be prayed for here every day. And the devil will never fear you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu hatakuja kufanya kazi, anafanya kazi kwenye amani,
And Jesus will never come to do the work. He works at a place where there is peace because he's the child of peace.
maana yeye ni Bwana wa amani. Maana mwenyewe alikuwa akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Because he was there, he was pleasing God together with human beings.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajihadhari asikwaze mtu, alijihadhari asiwe na uchungu na mtu, alijihadhari asiwe na neno na mtu,
He was careful not to offend anybody. He was careful not to be bitter against anybody. He was careful not to have anything against anybody.
hata kifo hakikumuweza.
Until death did not overcome him.
Siku ya tatu akatoka kaburini, yuko hai pamoja nasi hata saa hii.
On the third day, he came out of the grave. So he is alive together with us.
Bwana Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Even at this time, Jesus is together with us. He is together with us. He is here.
Anasema atakaye ni nani?
He is saying, whosoever wills that I may save him, that I may cleanse him, that I may give him his needs.
Nimuokoe, nimtakase, nimpe haja ya moyo wake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi?
He's here.
Yuko wapi?
He is here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikasema mimi hapa ni mtu wa uchungu, nimekuhuzunisha, imetosha.
Then I said, I'm here. I'm a person of bitterness. I have grieved you enough. Then he saved me.
Akaniokoa, akaniponya asma.
And he healed me asthma.
Haleluya. Leo nalala usingizi wa amani na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Hallelujah. Today I'm sleeping soundly. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Makofi.
Clapping for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Umejaa uchungu na wafanyakazi wenzako, wasema hawa ndio wanatia fitina, hawa ndio wanazuia kupandishwa kwangu cheo.
You are filled with bitterness against your fellow workers. You are saying these are the people who are putting discord, that I may not get a promotion.
Tafuta amani na watu, tafuta amani na watu.
Oh, look for peace with these people. Look for peace with these people.
Unaomba kweli, lakini umejaa ghadhabu, una vita, una uchungu, unamhuzunisha Roho wa Mungu.
You are praying truly, but then you are filled with anger. You are fighting. You are bitterness. You are grieving the Holy Spirit of God.
Haleluya. Lakini unamwomba Bwana Yesu, wewe ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu.
Hallelujah. So let us pray to the Lord Jesus that you said, I will uplift the weak from the dust and make them sit together with princes.
Niinue, unipe madaraka yale na yale, ili nikutumikie.
Then you uplift me and you give me the promotions and the promotion so that I may serve you.
Haleluya. Na moyoni mwako uko safi, hulaumu mkubwa, hulaumu mkubwa kazini, huna uchungu na mtu, unadai haki yako kwa Mungu.
Hallelujah. And in your heart you are so clean. You are not blaming the boss at work. You are not bitter against anybody. You are demanding your right from God.
Maana Yesu alikuja kuinua wanyonge, alikuja kuinua wanyonge, na wewe unadai kuinuliwa, ambayo ndiyo haki Bwana Yesu alikuja kukupigania.
Because Jesus came to uplift the weak. He came to uplift the weak. And you are demanding to be uplifted. And that is the right Jesus came to fight for you.
Wanyonge wainuke ili yeye atukuzwe, si wewe utukuzwe.
That the weak may be uplifted. So that he may be glorified. Not you to be glorified.
Uombe hivyo ili yeye atukuzwe,
So you pray so that he may be glorified.
si watu wa nyumbani kwenu wakushangae.
Not the people of your house to be surprised
Maana leo umeenda kwenu na Mercedes Benz, waomba vyeo upate mema, lengo uende kwenu na washangae.
because you have gone home with a Mercedes Benz. You are praying for promotion, get good things, so that you go home and people may be surprised.
Hivyo navyo waomba vibaya.
That's why you are praying amiss.
Amen.
Amen.
Mungu akupe, yeye atukuzwe.
God to give you so that he may be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akupe, yeye atukuzwe.
That God may give you, that he may be glorified.
Mungu akupe, yeye atukuzwe.
That God may give you, so that he may be glorified.
Watu wamtukuze Mungu.
People to glorify God.
Mungu wa mama mwanzilishi kweli anainua wanyonge.
God of the founder mother. He's the one who is uplifting the weak.
Hata huyu naye awe na kitu kile, hata huyu naye awe na kitu kile.
Even this one to have that thing. Even this one to have that thing.
Tulimuona na nyumba ya makaratasi.
We saw him with house covered with polythene papers.
Mungu atukuzwe.
God to be glorified.
Leo wanamtukuza Mungu.
Today they're glorifying God.
Sirimba anatukuzwa, Mungu wa mama mwanzilishi anatukuzwa.
No Rimba being glorified. God of the founder mother being glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe wasema sasa watu wananidharau, eh?
But you are saying people are despising me.
Mimi ni pastor wa zamani, Mimi ni mshirika wa zamani.
I I'm an old pastor here. I'm an old faithful here.
Tena watu waone nyumba yangu iko namna hii.
And people are not seeing my houses this way.
Hata wageni wakija wanasikia fedheha.
Even people coming here, I'm dismayed.
Sasa wataka iwe nzuri ili utukuzwe wewe, uonekane wewe ni wa kushangaza.
So you want the house to be good so that you may be glorified, that you may be seen to be wonderful.
Yaani hayo mema yamekuja kwa utakatifu wako.
So that the good things have come because of your own glory.
Hakuna hiyo, Yesu aje hapo.
There is nothing like that. Amen.
Watu wakuone na mema hayo ili wakushangae kwamba wewe ni wa kuokoka, na kumbe wokovu wako kweli ni wa kuokoa.
That people may see with that good things, so that they may be surprised of you, that you are saved. And truly your salvation is to save you.
Wakushangae.
People will be surprised of you.
Si ati washangae na Bwana Yesu,
Not that people may be surprised with Jesus Christ, that they may be surprised of you.
wakushangae wewe. Bwana Yesu hatafanya.
Oh, Jesus will never come.
Lakini wamshangae Yesu ni wa kuokoa.
But that they may be surprised of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo huwa unaomba vibaya.
So that way you're praying amiss.
Mimi nikamwambia Mungu wa mama mwanzilishi, usinisifu mimi, sifu jina lako.
But I told the God of the founder mother, do not praise me, but praise your name.
Mimi ni mwenye dhambi, ni haki yangu niwe hivi, lakini wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi, na wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi.
I am a sinner. It is rightful for me to be this way. But you came to save the sinners. And you came here to save those who have curses.
Amen.
Amen.
Na wewe hutukuzwi kwenye mabaya,
And you're not glorified where there are evil things.
watukuzwa katika mema.
You are glorified in good things. So you serve me and for the glory of your name.
Niokoe kwa utukufu wa jina lako. Lakini kama umetaka nikae kwa makaratasi na ndivyo jina lako utatukuzwa, mimi ni nani?
But if you want it, that I stay in this house, and that way your name will be glorified, then who am I?
Ikiwa kwa kukaa kwa makaratasi namna hii, nyumba nimefunga makaratasi, na wewe ndio watu watatukuza Mungu,
If by leaving these polythene papers, the house is covered with polythene papers, and that way people will glorify God, then may you be glorified.
utukuzwe. Lakini najua wewe utukuzwe katika mabaya.
But I know you're not glorified in evil things.
Ulikuja kwa wenye laana uniokoe.
You came to those who have cursed that you may save them.
Usinisifu mimi, sifu jina lako.
So do not praise me. You say, praise your name.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akaangalia, huyu hatafuti utukufu wake huyu.
So God looked at me. This one is not looking for his own glory.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haya, mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
Oh, the servant of God, Emmanuel Kiamzungu, showing that he does not wish for him good things.
kuonyesha hajitakii mema. Hata ndugu wamesema nataka ujenge nyumba, anasema niacheni, hii inatosha hii.
Even a brother said, I want to build a house for you. He said, no, you leave me. The one I have is enough.
Na akakataa kweli, maana hatafuti utukufu wake.
And he really refused because he was not looking for his own glory.
Haleluya, Mungu atukuzwe.
Hallelujah. God may glorify.
Mama mwanzilishi akamwambia, nasikia wewe wataka ujengewe nyumba na wewe unakataa.
The founder mother told him, I hear that someone wants to build your house and you are refusing.
Kwani aliyemwagiza ni wewe, si ni Mungu?
Is it you who commanded him? It's not God.
Kwani wewe Mungu haoni una nyumba tayari?
Doesn't God see that you already have a house?
Haleluya.
Hallelujah.
Na familia yako kubwa ile, hiyo nyumba inatosha hii?
And the family you have so big, is that house enough for you?
Si Mungu anataka akupe nyumba ya nafasi?
So God wants to give you a house with enough rooms.
Amen.
Amen.
Unazuia kazi ya Mungu kwa nini?
Then why are you stopping the work of God?
Unazuia watu wasibarikiwe kwa nini?
Why are you hindering people from being blessed?
Akasema ni basi mama.
Okay, he said that's all.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hatafuti vyake, hatafuti yeye ashangaze watu.
Because he was not looking for his own things. He's not looking for him to surprise people.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hatafuti yeye ashangaze watu.
He's not looking for him to surprise people.
Na ukiwa na roho hiyo,
And if you have the Spirit,
ndio roho ya kufanya Mungu afanye kazi mahali.
that is the Spirit which will make God work with you.
Lakini wewe wasema mtu kama mimi,
But you are saying a person like me, an old Christian like me, and again I sleep here, and I live here.
mwongofu wa zamani kama mimi, tena nilale hapa na nikae hapa, haleluya, na niwe na maisha kama hayo.
Hallelujah. And to have this type of a life.
Mungu akitaka ukae hivyo, nani atazuia?
If God wants you to stay that way, then who will stop it?
Tena litoke huku na liende huku,
And the sun will come from the east going to the west.
tena watu waokoke hivyo, na wewe uwe hivyo na watu waokoke.
And people will come to salvation at the same time. And you are that way and people are coming to salvation.
Watasema huyu ana yake huyu.
And they are saying this one has his own affairs.
Si kwamba Mungu haokoi, huyu Rimba ana yake.
It's not that God does not save. Rimba has his own affairs.
Sisi twende tukaokoke sisi.
Let us go to salvation.
Amen.
Amen.
Wasema nikikaa hivi, je, ndugu zangu wataokoka?
You are saying if I stay this way, what will my brothers come to salvation?
Mungu usiponipa mema.
If God, you don't give me good things.
Mungu akitaka ukae hivyo, wataokoka vivyo.
If God wants you to stay that way, they will all the same come to salvation.
Maana wataangalia yule amepata na yule amepata, na huyu ndugu yetu anakosa kwa nini?
Because they look and say that one got and that one got. And why is our brother missing?
Inaonekana huyu ana yake huyu.
Looks like this one has his own affairs.
Ana yake huyu, si yale ana.
He has his own affairs.
Sisi twendeni tukaokoke, maana tumeona kweli Mungu ni wa kuokoa.
Let us go to salvation, because we have seen truly this God is a saving God.
Haleluya! Ni wa kuokoa, ni wa kuokoa, ni wa kuokoa.
Hallelujah. He is a saving God. He is a saving God. He is a saving God.
Atakaye na aje.
Whosoever wants, let him come.
Wataka nini?
What do you want?
Mbona wahuzunisha roho wa Mungu?
Why are you grieving the Spirit of God?
Maana hujataka.
Because you have not wanted.
Amen.
Amen. You have not wanted.
Hujataka, hujataka, hujataka.
You have not wanted. You have not wanted.
Leo ukakusudia kitu wewe, Mungu atafanya.
Today, if you are determined of something, God will do it.
Leo ukakusudia kitu wewe, Mungu wa mwanzilishi atafanya, atafanya.
If today you are determined of something, God of the founder mother will do it. He will do it.
Bwana Yesu atafanya, atafanya, atafanya.
Jesus will do it. He will do it. He will do it.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Useme niponye, watu watukuze Mungu, si watukuze mimi, wakutukuze wewe.
You say, you heal me so that people may glorify God. Not to glorify me, that they may glorify you.
Unisamehe kwa kutafuta utukufu wangu.
You forgive me for looking for my own glory.
Nikiwa na shida hizi, watu wataokokaje?
If I have these problems, then how will people come to salvation?
Oh, watafuta utukuze wewe.
Oh, so you're looking for your own glory.
Niokoke, nipone lile na lile, Mungu atukuzwe.
That I may be saved, that I may be healed from that and that, so that God may be glorified.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely, let us all stand up.
Na waomba tusimame. Bwana uhuzunishe roho wa Mungu na kuokoka kuko.
Then why are you grieving the Spirit of God? And salvation is there.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever and ever and ever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Anakuuliza wataka nini?
He's asking, what do you want?
Anakuuliza wataka nini?
He's asking, what do you want?
Anakuuliza wataka nini?
He's asking, what do you want?
Useme leo nimekuhuzunisha, imetosha.
You say today, I have grieved you enough.
Nimeishi maisha ya kutokupendeza wewe, imetosha.
I have lived a life of not pleasing you. That is enough. You forgive me.
Unisamehe, nataka kuona, nataka kuokoka na lile, unisamehe.
I want to see. I want to be saved from that. You forgive me.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Ujumbe huu Baba hukuutuma bure, una makusudi maishani mwetu, utupe mema. Na umeona Baba, ndugu yule unataka ujidhihirishe maishani mwake, hata umuokoe na dhambi ile, hata umutakase na uchafu ule, lakini hajataka, hajataka, hajakuwa na nia hiyo. Na wewe huokoe mtu kwa nguvu, ni mtu atake. Angalia yule ndugu na yule dada ameishi maisha ya kuhuzunisha wewe siku nyingi, kwa kuishi mtu wa uchungu, asiyesamehe na ubaya na anasa, na uwezo wa kumuokoa unao wewe Bwana Yesu. Uwezo wa kuondoa kiu ya ulevi unao wewe Bwana Yesu. Uwezo wa kuponya dhambi ya anasa unao wewe Bwana Yesu. Ni vile hajataka, anasema nitafanyaje? Mimi ni kijana nitawezaje? Mimi ni mama nitawezaje? Mimi niko peke yangu nitawezaje? Uwezo uliuleta Bwana Yesu kujitakasia watu wawe kanisa takatifu, ni vile hajataka, ndio maana anaishi maisha ya kuhuzunisha wewe. Semee watu wako, ponya watu wako wanavyokujia mchana wa leo, ukawasamehe, ukawaponye, ukawaokoe. Kila atakaye ukampe haja ya moyo kwa kinywa chake anavyokujia, usamehe na kila analolidai ukamtimizie kwa jina la Yesu. Sante Baba kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, Bwana uishi maisha ya kumhuzunisha Roho wa Mungu, maisha ya kutopendeza Mungu na wanadamu pia, maana wajitakia utukufu wewe mwenyewe.
My beloved brother, why should you live a life of grieving the Spirit of God, a life of not pleasing God and human beings also, because you're looking for your own glory?
Na Yesu alileta uwezo.
And Jesus Christ brought the power.
Shetani hana mamlaka ya kukuweka katika utumwa.
The devil has no power upon the people.
Ile dhambi imekulemea leo, ukasema nataka kutoka ndani ya moyo wako, useme nataka, umwambie Bwana Yesu nataka, nimechoka, nataka niwe mwana wa amani na mume wangu na mke wangu na wazazi wangu na bosi wangu kazini na majirani, nimechoka vita, roho hiyo nimechoka, giza hilo Bwana Yesu ataliondoa na atakutakasa.
The sin that has overcome you, if you say today, I want, from right inside your heart, and you say, I want, and you tell Jesus, I want, I am tired. I want to be a child of peace. I want together with my husband, together with my wife, and my parents, and my bosses at my place of work, and my neighbors. I am tired of fighting. I am tired of fighting. That darkness Jesus will remove it. And he will cleanse you.
Umwambie nisamehe kwa kukuhuzunisha wewe siku nyingi.
You tell him, forgive me by grieving you for many days.
Hebu tuombeni Bwana Yesu kila mmoja.
Let us all pray.
Asante. Baba Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa neno lako Baba. Asante Baba kwa ponya Baba kila mmoja. Okoa Baba kila mmoja. Semee Baba kila mmoja. Wewe una uwezo wa kuokoa Bwana. Wewe una uwezo wa kuponya Bwana. Lakini angalia yule ndugu anaishi mtumwa wa shetani, maana hajataka, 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 hajataka,
Nimekuhuzunisha Bwana, neno hili Bwana, nimekuwa Bwana, nikawa mtumwa, lakini nakushukuru vile ambavyo Bwana umeanza kazi ya kuniondolea, ya kunitoa katika utumwa Hakika nimekuwa Bwana msaliti, nimekuwa Bwana msaliti, hata Bwana kufahamu, maana Bwana si mwaminifu, maana Bwana si mwaminifu, maana Bwana si mwaminifu.
hajataka, anaishi maisha kuhusisha wewe, maana hajataka, hajataka Bwana Yesu, hajataka Baba. Ponya watu, okoa Baba watu wako, okoa Baba watu wako, wasamehe wamekuhusisha wewe siku nyingi, uwaponye, uwaokoe, uwatakase Baba, kwa jina lako takatifu, kwa jina lako ukawasamehe Baba, ukawaponye Baba, kwa jina lako takatifu, ukawaokoe Bwana,
Ee Mungu wangu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana Mungu, tena Bwana uniokoe, tena Bwana uniokoe. Nimehuzunisha Roho wako Bwana muda mrefu, nimehuzunisha Roho wako Bwana kwenye muda mrefu, kwa sababu utumwa huu nilikuwa sijakubali kukupa Bwana Yesu, kukuachia Bwana Yesu, lakini tangu sasa Baba nimekubali kuchukua utumwa wote wa mashetani, kuchukua utumwa wote wa mashetani.
kwa jina lako takatifu, maana wametaka, ukawasamehe, ukawaponye, ukawaokoe kwa jina lako, ukawaponye Baba, ukawaokoe kwa jina lako
Baba nijalie, nitumie Bwana na msalaba yule Bwana, moyo wangu Bwana, mawazo yangu Bwana, akili yangu Bwana, fikra zangu Bwana, moyo wangu Bwana, Bwana moyo wangu Bwana, Bwana moyo wangu Bwana, Bwana moyo wangu Bwana, Bwana moyo wangu Bwana, autoleze pale kwa msalaba Bwana, nirejeshe Bwana nguvu, nirejeshe Bwana hizo nguvu, nirejeshe Bwana hizo nguvu, nirejeshe Bwana hizo nguvu, nirejeshe Bwana nguvu, nirejeshe Bwana nguvu, Baba na wangu anatazamia, na wangu anangalia, na wangu anangalia, lakini nisamehe, nisamehe Bwana, nimekuwa Bwana kinyume cha wito wako, nimekuwa Bwana kinyume chako wewe, nimekuwa Bwana kinyume chako wewe, nimehuzunisha Bwana roho wako Bwana, nimehuzunisha roho wako Bwana, nimehuzunisha moyo wangu Bwana.
Ee mfalme wa amani, ukawaokoe Baba, ukawaponye Baba na kila utumwa kwa jina lako. Asante Bwana, naamini waenda kutakasa, waenda kuponya, waenda kuokoa, waponye watu wako, wasamehe Baba. Asante, asante Baba, nakushukuru Bwana Yesu, nakutukuza Bwana Yesu, nakushukuru. Samehe watu wako, angalia, wametaka, wamechagua, wamechagua, wamechagua kuwa wana wa Bwana, wamechagua kutumikia wewe, ukawaponye, ukawaokoe, ukawatimizie kila mmoja haja yake.
Ee Mungu, ninaomba huzuni ile Bwana, nichukue Mungu, huzuni ile Bwana, ikomeshe Bwana, hata ile Bwana, haikomeshe Bwana, mke wangu naye akapate raha, akapate amani, akapate furaha, akapate amani. Baba niokoe na hali hii Bwana, nisamehe Bwana kwa kuhuzunisha roho wako, roho wako Bwana, roho wako Bwana, Bwana akupa ubaya, tamaa hii mbaya, tamaa hii mbaya ya utumwa huu.
Ee Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako samehe yule ndugu ana maombi makubwa makubwa, lakini ndani amejaa uchungu.
Niokoe Bwana Mungu Bwana, niokoe Bwana Mungu Bwana, niokoe Bwana Mungu Bwana, niokoe Mungu Bwana, zidi kuniokoa, zidi kunitakasa, zidi kunitakasa, zidi kunitakasa, zidi kunitakasa.
Msamehe ukaokoe dhiki ile na shida ile na mateso yale, Baba ukamponye kwa jina wa kwanza ni wewe.
Baba Mungu Bwana, zidi kunipa nguvu ya kujiokoa, zidi kunipa nguvu Bwana uniokoe, zidi kunipa nguvu Baba uniokoe, zidi kunipa nguvu Baba niokoke, Baba unitoe katika utumwa huu, Baba nijalie, Baba nijalie, kila mke wangu Bwana nikatimie, kila Bwana nikatimie,
Ni asante Bwana Yesu, ni asante Baba nakushukuru, ni asante Baba nakushukuru, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wake Malkia. Ndugu zangu hao wametaka Baba kutoka katika ubaya, kutoka katika uchungu, ukaponye watu wako, ukawaokoe Baba kwa jina lako takatifu.
Bwana, nikatimie Bwana, nisamehe Bwana, tena uniokoe Baba, uniregezee Bwana hiyo nguvu.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Asante kuokoa watu wako, asante kuponya watu wako. Ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba. Hebu tufunge macho hivyo hivyo.
Let us close our eyes.
Ikiwa wewe umekubali moyoni,
If you have agreed in your heart,
umehuzunisha Roho wa Mungu
you have grieved the Spirit of God
kwa kuishi humu na uchungu na ubaya, wakati uwezo wa kuokoa huko katika Bwana Yesu.
by living here with bitterness and evil things. At the time, the power to save is in the Lord Jesus Christ.
Ndio maana umejiwekea kizuizi cha kupona shida ile na kuokoka na dhambi ile, na hilo ni giza la shetani hilo.
That's why you have put a hindrance against your healing from that problem and getting salvation from that sin. But that is the reason of the devil.
Mbona shetani akufanya mtumwa?
Why should be the devil make you a slave?
Na Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
And Jesus came that we may have life and have it in abundance.
Una bidii ya kuomba kweli, lakini moyoni umejaa uchungu.
You are very diligent in prayers, but in your heart you are filled with bitterness.
Una mke mwenzako hujamsamehe,
You have a fellow brother, you have not forgiven him.
una ndugu mwenzako hujamsamehe, umejaa vita moyoni mwako.
You have a fellow brother, you have not forgiven him. You are filled with fighting in your heart.
Ndio maana unaombewa, ndio maana unaomba, lakini Yesu Bwana Yesu haachilii uwezo wake ndani mwako wa kukuponya, wa kukupa amani, wa kukuokoa, wa kukutakasa.
This is the reason you are prayed for. This is the reason you are praying. But Jesus, the Lord Jesus, is not releasing his power in you by healing you, by giving you peace, by saving you, by cleansing you.
Na ikiwa umekubali moyoni mwako na umetubu, tuweke mikono pamoja.
But if you have agreed in your heart and you have repented, let us put our hands together.
Ile haja yako ile, ile haja yako ile, na umeona kizuizi, umehuzunisha roho siku nyingi, unaombewa, unaomba kweli, maana ndani una uchungu, na umekubali ubaya huo utoke ndani mwako, giza hilo litoke ndani mwako.
What that need you have, that need you have, and you have seen the hindrance, you have grieved the Holy Spirit for many days. You are praying and being prayed for, but then you are a man of bitterness, and you have agreed that you are healed of that evilness, and that darkness should come out of your heart.
Bwana Yesu Mungu amwanzilishe ndani ya mtumishi wake sasa ataachilia uzima, ataachilia uwezo wa kukuponya tamaa za ulevi, madamu umetaka.
Then the Lord, the God of the founder mother, inside his servant, will release the life, will release the power of healing you from the lust of drunkenness because you have wanted.
Anasema atakaye naje, atakaye naje.
He's saying, whosoever wants, let him come. Whosoever wants, let him come.
Baba Mungu amwanzilishe katika jina kuu la Bwana Yesu, ndani ya mtumishi wako uliokoa ndugu hawa wawe kanisa takatifu, si kuishi kanisani na kukuhuzunisha wewe na utumwa wa anasa, mabaya ambayo uliwaita wasiyafanye. Okoa Baba watu wako, ponya Baba watu wako. Kila ambaye amekubali ndani ya moyo wake ameisha kukuhuzunisha kwa kuishi na ubaya ndani ya kanisa katika maisha yake, na ana udhaifu, ana ugumu maishani, ana tabu maishani, kila kazi za shetani ndani ya yule ndugu, kichwa mpaka mgongo mpaka miguuni, katika kazi zake. Wewe pepo, ninakuamuru katika jina la Bwana Yesu, tii na utoke, na watu wa Mungu wawe huru. Tii jina la Yesu na utoke. Shetani, umeiba watu wa Mungu kuwafanya waishi kanisani na ubaya na uongo na anasa na ulevi ambavyo sio mwanzilishi alivyopewa kanisa hili. Umeiba watu wa Mungu. Utii na utoke na tamaa za ulevi na tamaa za anasa, uchungu na kila ubaya ambao umeufanya uwe kizuizi kwa kupona kwao. Tii jina la Yesu na utoke. Tii jina la Yesu na utoke na kila ubaya. Tii jina la Yesu na utoke. Ninakuamuru katika jina kuu la Bwana Yesu. Hawa ni watu wa Mungu, si wako shetani. Hawakuitwa tena wafanya watumwa. Imetosha siku zilizofanya watumwa kabla hawajamkiri Yesu. Tangu wamkiri Bwana Yesu, hawa si watu wako, umewaiba. Toka, toka kwa jina la Yesu. Uzima uingie mifupani, katika damu, katika nyama, katika viungo. Toka na kila udhaifu na kila magonjwa, haijalishi unaitwa jina lake gani, ni sukari, ni presha, ni kaswende za laana, utii na utoke tumboni pale, maradhi yale umemfanya ndugu yule dada yule aombewe kila siku, maana umeweka uchungu ndani. Angalia, amekubali kugeuka, ametaka. Utii na utoke na kuamuru kwa jina kuu la Bwana Yesu, utii jina la Yesu na utoke. Tii jina la Yesu na utoke. Toka kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wawe huru, wakawe kanisa takatifu. Kila uwete, kila kutoweza milini mwa watu wa Mungu, shetani umeshindwa na giza lako, uhame kwa jina la Bwana Yesu. Viungo visivyofanya kazi, tii na utoke. Kichwa, miguu, mikono, macho, tii jina la Yesu na utoke. Kila kazi zako, haijalishi unaitwa nani, toka kwa jina la Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi, asante. Mungu wa mwanzilishi, asante. Bwana Yesu ni asante kutuweka huru kila mmoja. Asante kutenda. Mungu amwanzisha ndani ya mtumishi wako. Naamini Bwana Yesu umelitakasa kanisa lako. Sante kuponya, sante kuokoa, ni kwa jina la kuu la Bwana Yesu. Asante. Hebu tunyoshe mikono yetu tumwambie Bwana Yesu asante. Oh, haleluya. Mungu wa mwanzilishi ni asante. Tunakushukuru kutimiza kila haja ya moyo. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi kutimiza kila haja ya moyo.
Ninakushukuru Baba wa mbinguni kutimiza kila haja ya moyo. Asante Baba wa mbinguni kutimiza kila haja ya moyo ya kila mmoja. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Asante Baba wa mbinguni kuweka huru watu wako, kuponya kila msiba ndani ya mili, katika matumbo, katika viungo. Umetia uhai kila mahali palipokufa, umetia uhai Bwana Yesu. Sante kutenda, sante kwa ufufuo katika miili ya watu wako. Atakaye madaraka umempa, atakaye mtaji umempa, umempa kila mmoja haja ya moyo wake Baba wa mbinguni, ili jina lako litukuzwe, ili wewe utukuzwe, mfalme wa mbingu na nchi. Sante kutenda, kutimiza Baba wa mbinguni.
Ukanisamehe wewe Bwana.
Sante kujibu, kumpa kila mmoja haja yake.
Asante Bwana.
Giza la shetani umeliharibu, umetia nuru ndani ya maisha ya kila mmoja.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Umetia nuru ndani ya maisha ya kila mmoja.
Giza la shetani umeliondoa, umeliondoa, umeliondoa.
Umetia mwangaza ndani ya kila maisha ya kila mmoja.
Asante Bwana
Palipokuwa na giza, nuru umeiweka Bwana Yesu.
ponya, kwa kuniponya Bwana.
Asante kutimiza, asante kutenda, asante Baba, nakushukuru.
Maombi haya ya mtumishi wako. Tunamusikia, tunamusikia.
Mungu wa mwanzilishi ni asante na kushukuru kutimiza. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's all.
toka hapa mwambie Bwana Yesu asante
From here, you tell the Lord Jesus, thank you for giving me my desire, for healing me.
kwa kunipa haja ya moyo, kwa kuniponya. Amen. Kwa kuniokoa na nguvu za anasa ile,
Amen. For saving me from the power of the devil, because I've wanted, and you have given it to me.
maana nimetaka na umenipa. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na haleluya.
Hallelujah.
Vimekuwa vyako.
It has now come to you. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo
So,
Mungu awabariki sana.
may God bless you very much.
Naomba tukae kidogo.
Let us sit down a little bit.
Mtumishi wa Mungu atazungumza nasi
Servant of God will talk to us
kupitia na vyombo hivi
through the media where he is, so that we may close the service.
pale alipo, ndio tufunge ibada. Yeye ana maneno.
He has some words.
Amen.
Amen.
Karibu baba.
Welcome, Father.
Tumpe nafasi, utawatafsiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Ametupa neno hilo la uzima.
He has given us this word of life.
Si neno la kubahatisha, ndivyo ilivyo.
It's not a word of guesswork. That's exactly how it is.
Na ukiamini itakuwa hivyo hivyo.
And once you believe, it comes to pass exactly that way.
Mungu hageuki.
God does not change.
Mungu habadiliki.
God does not change.
Aliahidi kuokoa na okoa mpaka leo.
He promised to save, and he's saving even today.
Ni wewe uwe mwaminifu kwa hilo la Mungu.
It is you to be faithful in the word of God.
Mwanadamu anasumbuka.
A human being is being persecuted, and such a great word
Neno zuri kama hili, lakini uone unateseka na liko karibu na wewe.
that you see you are being persecuted and the word of salvation is close to you.
Njia ukiziacha
Once you forsake the ways, you are going to get the good things.
utapata mazuri. Njia ziko za kukufanya usifikie ule wema wa Mungu.
The ways are there to make you not go to the goodness of God.
Hilo liko hilo.
That one is there.
Lakini ukipewa heshima
But if you are given to honor,
Mungu, kila kitu Mungu atakupa
then God will give you everything.
wewe, ni ukubali.
Just agree.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari kuacha njia mbaya?
Then are you ready to forsake the evil ways?
Njia zisizo
Ways which are not pleasing.
kwa Mungu kuna njia,
In God there are some ways.
hata tunasema Yesu ndiye njia na uzima.
And we are saying God is the way and the life.
Mwanadamu anasumbuka hapa duniani.
A human being is persecuted in this world.
Tumebatizwa,
We are baptized.
Kila kitu imefanyika,
Everything has been done.
kufikia ule wema haiwezekani.
But then it is impossible for you to go to the goodness of God.
Mtu wa njia mbili husitasita katika njia zake zote.
A person who is double-minded is hesitating in all his ways.
Anataka ufunguliwe na lile neno ambalo umelisikia. Yuko tayari kumpa kila moja haja ya moyo wake.
But God is ready to give everyone his desires.
Kuna mtu akashauri mwenyewe mahali alipo,
You have to decide you personally where you are.
akatae yale yasiyofaa.
If you refuse the things which are not good,
Mtu ambaye hatulii hawezi kufaulu.
a person who is not calm cannot be successful.
Kuna roho, lakini ukipewa kutulia,
But once you are given to be calm,
yale mazuri tutayafikia sisi sote, mkubwa, mdogo, nani na nani, sote tutaufikia huo wema wa Mungu.
we will be able to reach the goodness of God, the big ones and the small ones, and all of us.
Ikiwa huna roho ya kutulia, unaitwa unatangatanga kule moyoni,
Then you are called to be wandering in your heart.
na Mungu yuko tayari kutupa mazuri hata siku hii ya leo.
But God is ready to give us the good things even this day.
Lakini watu wa Mungu, kwa huo ujumbe ambao umeusikia, ili Mungu aendelee kufanya kazi maishani mwetu,
For God to continue doing the work in our life,
ni kupata roho ya kutulia.
we have to get that spirit of calmness.
Hebu tusome kitabu cha Ayubu 1.
Let us read from the book of Job, verse chapter 1.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is seeking even at this time.
1:7.
The book of Job, chapter 1, verse 7.
Nitarudia. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko.
Amen.
And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it.
Ukiwa uko hivyo moyoni mwako,
So if you are that way in your heart,
huwezi kuyapata yale mazuri.
you cannot get the good thing.
Ikiwa Mungu yuko tayari kukupa mazuri,
If God is ready to give you the good things,
wewe utamuomba Mungu, umwambie Mungu, nipe roho ya kutulia,
then you are going to pray to God. Then you tell God, give me the spirit of calmness,
maana mimi ni mtu wa kutangatanga.
because I'm a person who is wandering up and down.
Shetani anaulizwa,
Then the devil is being asked, where are you coming from?
watoka wapi? Hata leo anauliza asubuhi ya leo, unasumbuka, unateseka,
And even today, God is asking this morning, you are persecuted and suffering, but where are you coming from?
lakini unatoka wapi? Kuangalia kwenye sadaka huko,
When you looked at where people are giving alms, they're not there.
kwenye zaka huko, si bure.
That is not in vain.
Huyu mtu ana njia, hana kutulia.
This man has a way. He is not calm.
Lakini tutafute kutulia leo, kama neno zuri ambalo umelisikia,
But let us look for this calmness today, like the word that you have heard.
ili lizae matunda.
So for it to bear fruits,
Muombeni Mungu awape kutulia,
you pray to God to give you the calmness that you are given to be calm.
upewe kutulia. Maana aliulizwa akaeleza vile alivyo.
Because he was asked and exactly explained how he was.
Hivyo hivyo alifika kwa Ayubu huyo shetani,
So that way the devil had gone to Job.
akaingia kwa mke wa Ayubu,
And he went to the wife of Job.
akampa neno,
And he gave her a word, saying that
anasema sasa mkufuru huyo Mungu ufe.
you blaspheme this God and die.
Mtu ambaye hatulii.
A person who is never calm.
Watu wa Mungu, chukua hili neno.
People of God,
Mimi sina neno refu,
take this word. I don't have much to say, but take this word.
chukua hili neno. Mtu asiyetulia
A person who is never calm, where are you?
yuko wapi huyu? Huyu ni mtu wa kuzunguka zunguka,
This is a person who is wandering up and down.
mara ni mongofu, anapiga makofi damu zinatoka mikononi.
At one time, he is a saved man clapping until blood comes out.
Tena na kipindi hapigi makofi.
And then there is another period he does not clap.
Yuko wapi huyu?
Then where is he?
Anatoka wapi?
Where is he coming from?
Sasa kila moja ajirudi kutokana na ujumbe ambao umesikia.
So every one of us should reprove himself from the message you have heard.
Roho ya kutulia, atuponye roho ya kutangatanga.
The spirit of calmness. That God may heal us from the spirit of wandering.
Je, watu wa Mungu mtafanya hivyo?
Then people of God, are you going to do that?
Amen.
Amen.
Roho ya kutulia.
The spirit of calmness.
Muombeni Mungu awape roho ya kutulia,
You pray to God that he may give you the spirit of calmness.
na Mungu atakupa mazuri.
And God will give you the good things.
Kazi ya shetani ni hiyo.
That is the work of the devil.
Hata anaweza kutoka nyumbani mwake mtu mmoja
A person can come out from his own house.
naenda kusalimia ndugu au dada,
You are going to greet a brother or maybe a sister.
akifika huko, maana ni mtu wa kuzunguka zunguka, anatia maneno yule ndugu yule dada ataache wokovu.
But when you reach there, because he's a person of wandering up and down, he'll give that sister or brother a word that will make him forsake salvation.
Haya, muombeni Mungu awape roho ya kutulia,
Okay, now pray to God to give you the spirit of calmness.
upate roho ya kutulia.
That you may get the spirit of calmness.
Naamini mtafanya hivyo watu wa Mungu.
And I believe you'll do that, people of God.
Amen.
Amen.
Roho ya kutulia.
The spirit of calmness.
Mungu anataka tupate roho ya kutulia
God wants us to get the spirit of calmness so that we may be able to get the good things which God has promised to us.
ili tuyapate yale mazuri ambayo Mungu aliahidi. Hebu tusome hapo hapo hapo.
You read for us again the same verse.
Injili umesikia,
I believe you have heard the message, and I believe you have taken a great step.
naamini umeenda hatua kubwa. Amen.
Amen.
Hebu tusome.
You read for us.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo.
The Lord said unto Satan, Whence coming thou? Then Satan answered the Lord and said, From going to and from in the earth, and from walking up and down in it.
Natoka duniani
I'm coming from the earth,
zunguka huku na kule,
walking here and there.
lakini si mkweli, si mkweli.
But that is not true. That is not true.
Ndio sasa neno hili liko, nyinyi watu wa Mungu tutafute roho ya kutulia.
That's why this word is there, so that you people of God, you may seek the spirit of calmness.
Si kwamba Mungu hajakuona, si kwamba Mungu hajakupa, lakini kuna roho ifanyayo mtu asitulie.
It's not that God does not see you, or maybe God has not given you, but then there is a spirit that makes one not to be settled.
Na tukianza kutulia tutavuna yale mazuri.
And once we are settled, we are going to harvest the good things.
Kwa hivyo kutokana na neno hili, kila mmoja amwambie Mungu nashukuru kama tulivyofundishwa.
So from this message, every one of us, tell God that I'm grateful as you have been taught.
Kwa ufupi tu umwambie Mungu nakushukuru kwa kuniokoa, nakushukuru kwa kunipa kutulia, nakushukuru kwa kunipa kutulia.
Very shortly or briefly, you tell God, I thank you for saving me. I thank you for giving me this calmness.
Tukifika hapo tunafunga mkutano wetu.
When you reach there,
Hebu tufunge macho
so let us close our eyes.
pamoja.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana ndani ya mtumishi wako. Baba, ni asante. Nakushukuru Baba kwa sababu uliona hatuna kule kutulia, ndio maana ukanena neno hili Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa kutuumbia Bwana hiyo roho ya kutulia. Baba, ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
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 Mungu anasema tumepata mazuri asubuhi ya leo.
Asante Bwana Yesu.
Hata tukirudi nyumbani muamini kwamba Mungu amewaumbia kutulia.
Amen.
Je, mnaamini hilo watu wa Mungu? Roho ya kutulia.
Amen.
Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Amen. Amen.
Baraka kubwa.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Oh, haleluya. Tuko huru sasa.
Oh, hallelujah, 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 eh. Oh, hallelujah, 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 eh. Eh, hallelujah.
Sifa